Ilamashanderere, iriandereba, riposhenderere, iramakozeketerere, shalabalabalabalabalaba, inderebo shandarala, ilabalabakosheketere, iyelelemakozeketereba, iyendelele mashalalala, iyendelele makozeketere, iyendelele mashalalala, inderebo shenderere.
Na moyo wangu unaitana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Ramashaka tarababa zakayandere iramashandele bosalaba yandele boshaka taraba. Mwambie Bwana akupatie neema, akupatie upako wa kukabiliana na nguvu za giza, kupatie mafuta ya kukabiliana na wachawi na waganga, kupatie uwezo wa kuvunja vunja madhabahu yao, kupatie neema ya kusafiri kwa anga na kuingia kila mahali ambao wamefanya mikutano yao. Mwambie Bwana akupe neema, akupe msaada. Bwana, tupake mafuta mabichi, tupake neema isiyo ya kawaida, tupake neema, tupe mafuta isiyo ya kawaida, tupe kibali kisicho cha kawaida, tupe neema isiyo ya kawaida. Pray. Ukiwa hapo hapo sasa, ingia kwa anga, anza kuharibu activity zote za wachawi. Ingia kwa anga, anza kufuruga njama za wachawi. Ingia kwa anga, kamata zile vitu tano nilikupatia.
Masalaba ribakatalababa.
Kamata mchawi, haribu maneno yao, haribu madhabahu zao, na utoe judgment na ukamate mchawi. Ingia kwa anga, anza kukamata wachawi.
My Father, my God, ninapokea uwezo katika jina la Yesu. Ninakamata activities zote za wachawi na waganga, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ninazibomoa activities zote za wachawi, njama zao zote naziporomosha katika jina la Yesu. Mipango yao yote ninaibomoa kila mahali walipo, naachilia moto, ninawatawanya kila mahali ambapo walikuwa wamekusanyika, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu. Waporomoke mikutano yao yote, ninaisambaratisha maneno yao yote ambao walikuwa wameongea kwa anga, ninaiondoa, ninaiondoa. I nullify their words, I nullify their words, I nullify their words, I nullify their words. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia moto wa Bwana kila mahali walipo, warogi wa kifamilia, wachawi wa kiukoo, ninawakamata katika jina la Yesu. Marafiki wachawi wote ninawakamata, wote ninawakamata, njama zao zote ninazisambaratisha, mipango yao yote ninaisambaratisha katika jina la Yesu.
Oh yes, haribu njama zao.
Ninawabomoa, ninawabomoa kila mijengo, madhabahu zao zote, madhabahu zao zote ninazikamata katika jina la Yesu.
Ingia kwa madhabahu zao, ziharibu madhabahu zao, haribu miungu zao, haribu kazi zao, bomoa madhabahu zao,
Ninakamata madhabahu za wachawi, madhabahu za warogi, madhabahu za wachawi, ninazivunjavunja madhabahu za wachawi kila mahali zilipo, kule kwa miamba, kule kwa mito, ninazivunja katikati ya soko, ninakamata hizo madhabahu kila mahali zilipo. Kamata moto, madhabahu chomeka, madhabahu bomoka, madhabahu bomoka, madhabahu bomoka, madhabahu bomoka, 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 ngome zao zote wenda chini, enda chini, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu kwa miti juu, kamata moto, kila madhabahu kule kwa mito, kila madhabahu, kila madhabahu kule baharini, kule kwa anga, anga ya baharini, anga ya nchi kavu, ninaachilia moto hizo madhabahu, ninaziangusha, ninaziangusha hizo madhabahu.
kanusha maneno waliokunenea. Fungua, fungua baraka zako, anza kufungua baraka zako zilizokamatwa na wachawi.
Bomoka, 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 bomoka katika jina la Yesu.
Fungua baraka zako, fungua harusi yako, fungua kazi zako, fungua pesa yako, fungua biashara zako, fungua watoto wako, fungua mzee wako, fungua mke wako, fungua
Baraka zangu zote zilizokamatwa na wachawi, chochote changu kilichokamatwa wachawi, ninakifungua. Nafungua baraka, nafungua pesa yangu iliyokamatwa wachawi, nafungua mke wangu, kila kazi ya uchawi iliyotuma kuja kutukamata ninaibomoa kwa jina la Yesu. Na chochote changu kilikuwa kimekamatwa ninakifungua. Nafungua kipawa, kipawa cha mahubiri, kipawa cha uimbaji katika jina la Yesu. Nafungua pesa, baraka zangu, mashamba yangu, nguo zangu nazifungua katika jina la Yesu. Chochote changu Jesus.
in the name of. Inua mikono yako, nataka uombe hii Maombi na nguvu zako zote. Sema, my Father, my God, anything in my body, anything in my life representing witchcraft, catch fire now.
My Father, my Father, anything in my body, anything in my life representing witchcraft, Catch fire now.
Sema chochote, kitu chochote ndani ya maisha yangu kinachowakilisha uchawi kiteketee na moto.
Chochote, kitu chochote ndani ya maisha kinachowakilisha Kiteketee na moto.
Omba hiyo maombi.
My Father and my God, chochote ambacho kiko ndani yangu na kina represent shetani, kikamate na moto, kikamate na moto. Everything in my space, everything in my life representing witchcraft, wherever you are, catch fire, catch fire. Chochote ambacho kiko kwa anga yangu, kiko kwa mawazo yangu na kina represent shetani, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Teketea, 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 niwachilie, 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 chomeka, ndio hiyo, chomeka, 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 chomeka.
Teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto. Chochote ambacho kiko ndani yangu na represent uchawi, niachilie, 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 niachilie. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Yes, ndio hiyo, choma, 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 chochote ambacho kinawakilisha uchawi, chomeka, chomeka haraka, chomeka, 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 chochote ambacho kinawakilisha uchawi, fire, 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 chochote ambacho kinawakilisha uchawi, fire, fire, chochote ambacho kinawakilisha uchawi, fire, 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 choma, choma moto, choma moto, leta hapa, leta hapa, leta, leta chochote ambao kinawakilisha moto.
Chochote ambacho kwa mwili wangu represent uchawi, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Chochote ambacho kinawakilisha uchawi, kamata, kamata moto. Chochote ambacho kinawakilisha uchawi, kamata, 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 kamata moto. Chochote ambacho kina represent, kamata moto, kamata fire, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata fire. Chochote ambacho kina represent, kamata moto, kamata moto, kamata fire, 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 fire. Aha, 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 aha.
Ayayaya, tuma moto hapa.
Fire, fire,
Majini inachomeka, uchawi inachomeka, inahangaika, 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 inahangaika. Inua mikono yako, sema fire, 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 fire.
fire, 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 fire.
Ulababababa, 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 fire, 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 fire. Ngoja hapa. Ah, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe nani unasumbua eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema uchawi. Tuma moto hapa.
Uchawi, fire, fire, fire,
Tuma moto hapa. Uchawi. Ah, mko wangapi? Mko wangapi ndani yake? Wangapi? Mko wangapi ndani yake? Mko wangapi? Wawili. Wangapi? Mko wangapi ndani yake?
Watatu.
Watatu. Moja anaitwa nani? Moja anaitwa nani? Moja anaitwa nani? Eh, mko watatu. Ah, mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Ah? Mnamsumbua na nini? Mnasumbua na nini?
Sijui.
Eh? Haya, mnakaa wapi? Mnakaa wapi?
Boy!
Eh?
Boy, boy.
Mnakaa wapi?
Boy.
Ah?
Boy, boy.
Voi. Voi. Ni wanawake ama wanaume? Wanawake ama wanaume?
Wote!
Wanawake.
Wote.
Wote.
Wote, wote.
Wachawi ama waganga? Wachawi ama waganga?
Wachawi wamekuja, wachawi wamekuja.
Eh? Sema fire kwa wachawi wa Voi.
fire, fire.
Sema fire kwa wachawi wa Voi. Sema watawachilia leo. Sema wachawi wa Voi.
Watawachilia leo wachawi wa Voi, chuma chao kiko moto.
Chuma chenu kiko motoni. Si utume moto mara saba Voi.
Fire, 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 fire.
Elekeza mikono Voi. Wamama wachawi Voi. Waganga wachawi Voi. Mkuu wa wachawi pale. Mkuu wa waganga pale. Tunamuteka nyara. Tunamuteka nyara. Aya, sasa huyu unamsumbua na nini? Unamsumbua na nini? Unamsumbua na nini? It's okay. Unamsumbua na nini? Huyu mnamsumbua na nini? Ah?
Wanakuja.
Ah? Ati nini? Ata huyu mlifunga nini yake? Ngoja, mlifunga. Atakuua.
Wataniua, wataniua.
Sema hao wachawi watakufa.
Wataniua.
Ah, wachawi watakufa
Unaona hata wanajua watakufa. Sema watakufa. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Sasa huyu mnamsumbulia nini? Aliwafanyia nini ndio mumsumbue? Aliwafanyia nini ndio mumsumbue? Ha? Aliwafanyia nini ndio mumsumbue?
Watu wataki nifunge hiyo kibanda. Nifunge basi.
Unataka Mlikuwa mnataka afunge kibanda.
Nafunga kibanda. Anafunga.
Mnataka afunge kibanda yake.
Nafunga, nafunga.
Mmeamua afunge.
Anaambia nifunge, nafunga kwanzia leo nafunga.
Ngoja, wewe unafanya wewe nyinyi wachawi mnafanya kazi gani?
Nafunga.
Ah?
Tunakaa barabarani huko.
Mnakaa nini? Barabarani. Mkifanya kazi gani?
Kwa magari yakianguka.
Eh? Mmesema mko watatu. Mmoja anaitwa nani? Mmoja anaitwa nani?
Jina hakuna.
Jina hakuna. Na nyinyi ni wachawi.
Wanakuja, wanakuja.
Hii mapepo ya aina hiyo umewahi yaona? Hii ni mpya. Hii umewahi yaona mapepo ya aina hii? Hii ni mpya. Haya sasa mfungue, fungua kile mlifunga chake. Fungua haraka. Fungua. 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 Mbio mbio. Na tusiharibiane masaa. Fungua haraka. Fungua pesa yake, fungua mali yake, toa mizigo yako hapo. Unatoa hiyo nini unatoa sasa? Hiyo nini mnatoa? Hiyo nini mnatoa? Nyoka. Nyoka. Iko wapi mmeongea wapi? Aya toa hiyo nyoka haraka. Toa, chomeka. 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 Hangaika. Toa majini yote. Toa, toa visirani yako. Toa masumbuko. Toa. Toa magonjwa yote. Toa kisirani. Fungua. Fungua na uende. Fungua, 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 fungua na uende. Achilia tu. Fungua, fungua, fungua. Give me fire.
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 Tunachoma hawa wachawi wakiwa watatu.
Fire. Fire.
Mmoja ndio huyo.
Fire.
Nimekuwekea hapo mbele.
Fire.
Chinja na upanga.
Fire.
Maandiko imesema usiwache mchawi aishi.
Fire. Fire. Fire.
Mpige yeye mawe.
Fire.
Piga mawe wa kwanza.
Fire.
Piga mawe wa pili.
Fire.
Piga mawe wa tatu.
Fire.
Hapo barabarani tunawaua wote.
Fire. Fire.
Kimbieni mwende.
Fire.
Tokeni kwa anga yake.
Fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe toka, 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 toka haraka. Toka mbio mbio. Mbio mbio toka. Toka haraka. Toka haraka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? It's okay. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulikamata nini yake? Ulikamata nini? Nini? Mnakaa wapi? Give me fire.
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 Ati mnakaa wapi? Mnakaa wapi? Mmeiba pesa. Pesa yake mmechukua. Ikaweka wapi? Huko ni wapi? Kwa nini mnamsumbua? Mumsumbue yake. O maana mwenyewe ndaendelea. Mwemianata. Mwemianata. Eli wawili. Mnamsumbulia bure tu, hamtaki aendelee. Mmekaa hapa miaka mingapi? Miaka mingi? Kama ngapi? 5. Umemhangaisha miaka 5. Hamtaki aendelee. Nini mlikamata yake somebody here? Nini mlikamata yake? Mlikamata nini? Nyinyi wachawi ama waganga? Wa familia ama wa jirani? Familia. Na hamtaki aendelee. Aya, saa hii unajua mmekamatwa. Tunawaua. Sema jina yako. Mmoja anaitwa nani? Mmoja nani? Sema hao wachawi watano.
Hao wachawi watano.
Sema hao wachawi wawili.
Hao wachawi Waliomkamatia maisha.
waliomkamatia maisha. Wachawi wa kifamilia.
Wachawi wa kifamilia.
Tunawaua saa hii.
Tunawaua saa hii.
Tunawaua saa hii.
Tunawaua saa hii.
Kuna ugonjwa mmeweka ndani yake? Kuna ugonjwa. Mmeweka ugonjwa wa aina gani? Ugonjwa ni aina gani mmeweka? Kifua. Anaumwa na kifua. Kifua na tumbo. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Mmempatia kifua na nini? Tumbo. Tumbo. Aya, toa hiyo magonjwa saa hii. Toa. Toa. Give me fire here.
Fire.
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 Hiyo maroho mawili.
Fire.
Moja inakaa kwa kifua.
Fire.
Ingine inamsumbua kwa tumbo.
Fire.
Tunaichoma, ni uchawi.
Fire.
Na waliotumana.
Fire.
Hiyo tunawateketeza.
Fire.
Tuma mawe kwa hao wachawi.
Fire.
Tuma mawe kwa mchawi wa kwanza.
Fire.
Mawe kwa mchawi wa pili.
Fire.
Haya, toa magonjwa uende.
Fire.
Toa magonjwa uende.
Fire.
Toa kisirani mbio mbio.
Fire.
Mbio mbio. Mbio mbio. Funja madhabahu. Funja madhabahu. Funja madhabahu. Funja madhabahu. Funja madhabahu. Fungua anga yake.
Fungua, tuma moto.
Fire.
Nasema tuma moto.
Fire.
Toa hiyo kisirani yote.
Fire.
Fungua mama aendelee.
Fire.
Fungua mama abarikiwe.
Fire.
In the name of Mwende kabisa, never come back again.
Jesus.
In Jesus name. Sema kila mchawi aliyetumana katika maisha yangu namuweka fire.
Kila mchawi aliyetumana katika maisha yangu Namuweka Fire.
fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Wachawi.
Fire.
Wachawi.
Fire.
Waganga.
Fire.
Waganga.
Fire.
Waganga.
Fire.
Tunawaua leo.
Fire.
Tunawaua leo.
Fire.
Tunawaua leo.
Fire.
Wacha tuwaue.
Fire.
Choma wote wanaomuhangaisha.
Fire. Fire.
Tunawahangaisha.
Fire.
Wachawi hawa ambao wameamua kuhangaisha familia.
Fire. Fire. Fire.
Tunawaua na moto.
Fire.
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 Ah? Huyu ndio amefanya nini?
Fanya nikufe.
Ah? Kwa nini mnamsumbua? Ah? Mko wangapi ndani yake? Mchawi.
Ameaga huyo.
Ameaga huyo. Na yule mwingine?
Ako hai.
Ako hai. Sema tunakata. Ah? Haya sasa lazima uelewe lugha ya madhabahu.
Huyu ndio alifanya nikufe.
Oh, huyu ndio alifanya ukufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea wewe ukue sababu ya mchawi kukufa.
Amen.
Ukija hapa tunatumia wewe kama point of contact, tunaua mchawi.
Amen.
Haya sasa hata huyo mwingine tunaua. Sema mawe ya moto.
Mawe ya moto Iangukie huyo mchawi.
iangukie huyo mchawi. Iangukie huyo mchawi.
Iangukie huyo mchawi.
Sema hao wachawi wa hiyo area yote.
Hao wachawi wa hiyo area yote.
Sema Shandani.
Shandani.
Mangelete.
Mangelete.
Ndongoni.
Ndongoni.
Tunaongea na mchanga.
Tunaongea na mchanga.
Ianze kuwameza leo.
Ianze kuwameza leo.
Ianze kuwameza.
Ianze kuwameza.
Haya tuma moto hapo.
Fire.
One.
Fire.
Uwa mchawi.
Fire.
Operesheni.
Fire.
Uwa mchawi.
Fire.
Operesheni.
Fire.
Pita na mchawi.
Fire.
Two.
Fire.
Toka kwa hii nyumba.
Fire.
Toka kwa hii nyumba.
Fire.
Fungua pesa.
Fire.
Fungua mali.
Fire.
Fungua watoto.
Fire.
Fungua pesa yao.
Fire.
Fungua kazi ya baba yake.
Fire.
Fungua zote.
Fire.
Aya. Ah? Aya, fungua kazi, fungua kazi ya baba yake. Fungua kazi. Fungua. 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 Hata mawazo ya huyu fungua. Mawazo yake fungua. Akili hizo mlimweka si zake, fungueni akili zake. Fungua akili zake. Fungua maisha yake. Fungua. Fungua nyota. Fungua. Sema mchawi.
Mchawi Anayenihangaisha.
anayenihangaisha. Ahangaike forever.
Ahangaike forever.
Aya, kimbia uende, kimbia, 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 chukua mizigo uende, kimbia, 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 kimbia. 1 2 3 4 in the name of Jesus. Sema kesho.
Kesho.
Matatizo yaliyo ndani yangu.
Matatizo yaliyo ndani yangu.
Ninayapanda kwa mchawi.
Ninayapanda kwa mchawi.
Na kama vile walipanda kwangu na ikamea.
Na kama vile walipanda kwangu.
Ninajua nikipanda kwao itamea.
Ninajua nikipanda kwao itamea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tuma moto hapa.
Fire.
Tuma moto hapa.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Kila mahali.
Fire.
Weka moto.
Fire.
Kila mahali.
Fire.
Weka moto.
Fire.
Kwa anga.
Fire.
Kwa mwili.
Fire.
Kila mahali.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Nakwambia leo.
Fire.
Hakukaliki.
Fire.
Ni moto.
Fire.
Toa madhabahu.
Fire.
Vunja madhabahu.
Fire.
Vunja madhabahu.
Fire.
Toa kisirani.
Fire.
Toa mahangaiko.
Fire.
Toa.
Fire.
Ah, fungua uende kabisa. Fungua. Fungua. Kuna mchawi tuliua na amekufa.
Amen.
Kuambia amekufa.
Amen.
Kuna mchawi tumeua na hata na amekufa. Umetoka Voi, madam. Umetoka Voi. Una biashara kibanda. Unaona sababu ile nasema tuue wachawi. Unaona wanapigia kibanda. No, si supermarket. Wanampigia kibanda. Wachawi watatu wanakaa kwa barabara. Wanafungia kibanda. Kibanda. Amen. Si supermarket.
Ndio nimekuambia sababu ya watu kutoinuliwa ni uchawi.
Aha.
We, unaumwa na kifua na tumbo. Umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaona wachawi wakuwa wa kifamilia, wachawi. Anatembea saa zote maumivu tu. Na ni mchawi na anakuonanga. Amen. Mnakaa pamoja, mtu unakaa pamoja mnaongea. Umetoka Voi leo. Nini ilifanya ulitoka Voi leo? Nini ilifanya utoke Voi leo?
Niko na pia na mtoto wangu ako form 3.
Ehe.
Pia kuna matatizo, kuna kijana mwingine anampatia pesa sana. Sasa nilikuwa niko hapa nyumbani.
Ehe.
Nikawa naambiwa nikuje huku.
Nani alikuwa anakuambia kuja huku?
Niliambiwa na uncle yangu mwingine.
Ango. Oh, good. Amen. Sasa unaona wachawi watatu, hata mtoto tutamwombea saa hii. Amen.
Amen.
Wachawi hawataki biashara ya kibanda iendelee. Amen.
Amen.
Thank God umekuja hapa kwa sababu ukirudi hivi tunakupatia supermarket.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Na ninakuombea Mungu akuinue kiwango mpaka wachawi wawe hawezi wakafikia wewe.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Kama ati huwa unafikiria ati ukifanya kitu kadogo mchawi hawezi kukushughulikia, hata ukikaa bure tu atakushughulikia.
Aha.
Dawa ya mchawi ni kutukabiliana na yeye katika jina la Yesu.
Aha. Amen.
Give me fire here.
Fire.
Fire here.
Fire.
Fire here.
Fire.
Fire here.
Fire.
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 Ay, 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 ay.
Fire.
Ya, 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 ya.
Fire.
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 Kila mahali moto.
Fire.
Waliokula pesa yake tunawachoma na moto.
Fire. Fire.
Tunawachoma na moto.
Fire.
Tunawachoma na moto.
Fire.
Ah, ni wangapi? Wangapi? Mwimenata. Ah? Mwimenata ndeno wake.
Tuko wengi.
Mko wengi? Kama wangapi? Kama wangapi?
10.
10. Mnasumbua na nini? Mnasumbua na nini? Ah? Mnasumbua na nini? Ah? Ah? Mlikamata nini yake? Mlikamata watoto na mko 10. Wachawi ama waganga? Waganga wa kutoka wapi? Ah? Waganga. Mlikamata watoto mkiwa 10. Yaani mnapiga huyu mama peke yake mkiwa 10. Sema hata kama wako 100.
Hata kama wako 100.
Hata kama wako dhao.
Hata kama wako dhao.
Jiwe moja ya Mungu itawapepeta wote.
Jiwe moja ya Mungu Itawapepeta wote.
Fanya hivi, sema leo.
Leo Ni ibada ya mawe.
ni ibada ya mawe. Hebu rushia mchawi anayekusumbua mawe 5.
Namrushia mawe.
Tuma ya kwanza. Tuma ya pili.
Fire.
Tuma ya tatu.
Fire.
Ya nne.
Fire.
Ya tano.
Fire.
In the name of Ah, sasa mlikamata, mnasumbua, mlikamata watoto.
Jesus.
Mlitumia nini ndio mkamata watoto? Mlitumia nini? Ah?
Yeye anawasomesha na hatutaki asome.
Oh, amuko aliwasomesha na amuko mnataka watoto wamsaidie. Si watoto si wenu, si ni wake. Mnasumbuania na nini na watoto wake? Kwani watoto ni wenu?
Kuna kibali cha biashara, yeye anainukanga sana, anauzia mtoto wa shule.
Oh, ako na kibali cha biashara. Na hiyo ndio inafanya mchukie watoto. Kwa hivyo biashara yake nyinyi ndio mlikamata. Mlipeleka pesa yake wapi?
Peleka kwa mganga.
Mlipeleka kwa mganga?
Tukarusha kwa barabara, atembeange kwa barabara
Mkarusha kwa barabara ndio ifanye nini? Isimsaidie. Hiyo kurusha kwa barabara, pesa mkirusha kwa barabara inamaanisha nini?
Tembeange kwa barabara asipofanikiwe.
Ndio nimekuambia injili ya leo ilikuwa destroying activities of witchcraft. Imagine pesa inachukuliwa inarushwa kwa barabara, ndio utembeange ikuishia hapo kwa barabara. Amen. Ndio unaonanga mtu anatoka hapa anaenda na huko anafanya biashara lakini pesa imsaidii. Inatupwa kwa barabara. Are you learning something new here?
Yes.
Sema aliyerusha pesa yangu kwa barabara.
Aliyerusha pesa yangu kwa barabara.
Leo ninaita pesa yangu.
Leo nimeita pesa yangu.
Kwa hivyo biashara mlikamata. Ingine nini mmekamata? Mmekamata ingine nini?
Tunataka akufe huyu mama.
Ah?
Akufe.
Au mnataka kumuua? Cha ukweli. Akufe lini? Mlikuwa mnataka akufe lini? Ah?
Wasimsaidie mpaka akufe na shida.
Sema anayetaka nikufe.
Anayetaka nikufe.
Hiyo kifo naipanda kwake.
Hiyo kifo naipanda kwake.
Aya, unajua masaa yenu imekwisha. Na kuna ugonjwa umempatia kwa mwili? Ugonjwa. Kuna ugonjwa? Ugonjwa ni hamjampatia ugonjwa? Ugonjwa ni gani? Ha?
Ai.
Ugonjwa ni gani?
Ai.
Hebu tumeni moto hapa.
Fire!
Hiyo ya ugonjwa lazima watoe leo.
Fire!
Ugonjwa umempatia gani? Ugonjwa ni gani? Ha?
Ai, mniachie.
Hatukuachilii, sema hatukuachilii.
Hatukuachilii.
Mwambie hatukuachilii leo.
Hatukuachilii leo.
Leo tunakunyonga.
Leo tunakunyonga.
Tunakuua kabisa.
Tunakuua kabisa.
Lazima waachilie watoto wake.
Alafu na waachilie watoto wake.
Waachilie pesa.
Waachilie pesa.
Waachilie mali.
Waachilie mali.
Waachilie magari yake.
Na waachilie magari yake.
Huyu mama kabla miaka yake haijasonga, lazima aendeshe gari yake.
Huyu mama kabla miaka yake Lazima aendeshe gari yake.
Lazima kwake kuingia magari.
Lazima kwake kuingia magari.
maana ana Kibali cha biashara.
Maana ana kibali cha biashara.
Mmetuma magonjwa ya aina gani kwake? Haraka, ongea. Ugonjwa ni gani?
Magonjwa mengi sana.
Gani? Sema yote. Mmetuma magonjwa gani?
Pressure.
Pressure. Aha. La pili?
Figo.
Figo. Aha. La tatu?
Sukari.
Sukari. Ya nne? Ya nne ni gani?
Magonjwa ya kila aina tumemsukumia.
Nimekwambia ukitaka kujua kwamba umerogwa, strange diseases. Mtu mmoja ana blood pressure, ana sukari, ana figo. Ndio nakwambia ibada ya kesho ni muhimu sana. Ibada ya kesho ni ya mazishi.
Amen.
Amen. Kile walikupandia tunakuja kukitoa, tunakizika kwao.
Amen.
Yani we are literally burying it to them.
Amen.
Tunailazimisha izikwe kwa miili yao.
Hallelujah.
Kama ni figo hii, iko magonjwa ya figo, tunaipanda kwa yule alituma.
Amen.
Kama wao wanaweza wakakupandia, hata sisi tuna uwezo wa kuwapandia.
Amen. Hallelujah.
Inua mikono yako, sema chochote walipanda kwa mwili wangu,
Chochote walipanda kwa mwili wangu,
ninakipanda kwa miili yao.
Ninakipanda kwa miili yao.
Chochote walipanda kwa watoto wangu, ninakipanda kwa watoto wao.
Chochote walipanda kwa watoto wangu, Ninakipanda kwa watoto wao.
Chochote walipanda kwa biashara yangu, ninakipanda kwa kazi zao.
Chochote walipanda kwa biashara Ninakipanda kwa kazi zao.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Nikwia unipe mundu kambia kukulia ende ko pastor kona mubundishe chao. Amen.
Amen.
Akakomana na kunwese yu o mubandi sindu ino umwezi na ndumese na amen.
Amen.
Akomana na yake wanakutananga, anamwambia naumwa na figo. Anasema good, inaendelea kufanya kazi. Anakaa anamwambia unajua ile pressure inanisumbua. Na naenda anapiga piga makofi anasema finally inafanya kazi. Sasa watakutana, amuuliza kwani pastor aliwafundisha nini? Maana ile figo ilikuwa inakusumbua, yeye ndio anasumbuka.
Amen.
Blood pressure mganga ndio atasumbuka.
Amen.
Kidney yeye ndio atasumbuka.
Amen.
Aya, toa hiyo magonjwa yote. Toa, toa, toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa, toa, toa yote. Give me fire.
Fire.
Hiyo madhabahu za magonjwa.
Fire.
Magonjwa yote tunayatoa leo.
Fire. Fire.
Hata ile ijasemwa.
Fire.
Toa yote.
Fire.
Kila mahali kuna madhabahu vunja.
Fire.
Toa, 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 toa haraka.
Fire.
Wacha kutuharibia masaa. Toa.
Fire.
Haraka haraka, mbio mbio.
Fire.
Mbio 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 mbio, toa yote.
Fire.
Toa yote.
Fire.
Kila mahali kuna hiyo madhabahu toa.
Fire.
Toa yote.
Fire.
Toa yote.
Fire.
Toa blood pressure.
Fire.
Toa figo.
Fire.
Toa magonjwa yote.
Fire.
Kila mahali kwa miguu.
Fire.
Toa yote.
Fire.
Kwa watoto toa.
Fire.
Kwa familia toa.
Fire.
Kwa nyumba yake toa.
Fire.
Fungua pesa yake.
Fire.
Hiyo ulirushwa kwa barabara, achilia.
Fire.
Achilia pesa yake.
Fire.
Fungua pesa yake.
Fire.
Fungua kila kitu.
Fire.
Haya, chukua mizigo yako uende.
Fire.
Chukua mizigo yako.
Fire.
Toa kitu majini yako yote.
Fire.
Toa majini yako.
Fire.
Toa magonjwa.
Fire.
Toa kisilani.
Fire.
Kimbia uende.
Fire.
Kimbia uende.
Fire.
Piga piga makofi.
Fire.
Tunawatoa in the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Fire. Jesus.
Unauma na tumbo, unaumangwa na tumbo? Saidia, unasaidia haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu alikuwa amenipatia hiyo prophecy wakati alikuwa anasimama, Mungu alikuwa ameshaniambia hiyo kitu. Amen. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Inakuuma like for how long? Unakuanga una uwezo wa kushika, unasikia vile iko uchungu.
Huwa inauma hata nikiko hapa inauma tu alafu inaacha.
Sasa tutajuaje kama umepona au unaweza kutest namna gani? Sasa tushakuombea, tunakuuliza kitu ambacho tushakuombea. Wewe hukujua lakini tushakuombea, ndio maana tunasema kabla hujatuambia. Sawa sawa? Yeah. Sasa utajuaje? Kuna vile unaweza shika usikie. Kitu aina hiyo. Inua mkono wako, sema leo hii napona katika jina la Yesu.
Leo hii napona katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila mtu uko na ugonjwa inaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema maradhi yote inaondoka.
Amen.
Hiyo ni uchawi na itaenda.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema kila mchawi anayenisumbua toka uende kabisa.
Kila mchawi anayenisumbua toka uende kabisa.
Unasikiaje?
Sasa
Kwa sawa, kuja tuombee watoto. Umesema mtoto anapewa pesa na mwingine, alafu anaanza kubehave funny funny funny.
huwa nasomeanga Mariakani kibanda changu.
Aha.
Sasa nilikuwa nalipa fee. Sasa kutoka nianze kulipa fee, kuna kijana ananiambia ako class 7, naweza mpatia 10,000 ama 7 ama 8.
Hiyo ni devil worship. Anakapatia ndio na pesa na kajaripoti kwa mwalimu.
Hawasomangi shule moja, yeye yuko secondary.
Oh, okay. Anampatia hata 10,000.
Na huyu mwingine ni wa primary.
Na kijana mwenyewe, mtoto mwenyewe ako class kama huyo wako.
Hawangu wako form 3.
Anapatiwa 10,000, 7,000.
Jana alikuwa amepatiwa 10. Tulikuwa hapa juzi nyumbani ndo nikakuja nikaeleza anti zangu, maanake mimi sinanga mama wala baba. Nikakuja nikawaeleza.
Na si umwambiange badala akipatiwa umpatie namba yangu anatuma kwangu. Si tunatafuta pesa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tunatafuta pesa. Kuja mama, kuja. Unasumbuliwa na figo. Figo. Miaka mingapi?
Nimekaa kama miaka 3 hivi.
Leo hii imepona katika jina la Yesu.
Amen.
Leo hii imepona. Baba, katika jina la Yesu nimeachilia neema ya pesa. Kama vile nilikuwa nimekutabiria, Mungu anakurekeshia pesa. Oh. Kumbe Mungu ni mzuri hivi. Angalia vile tulikuwa tumeanza kumwombea pesa, kumbe walirusha kwa barabara. Sema roho ya pesa ikuje juu ya maisha yake.
Roho ya pesa iwe juu ya maisha yako.
In Jesus name.
In Jesus name.
Unajua vile walikufanyia, ulikuwa unafanya biashara ya kwenda kwa barabara? Ulikuwa unaendea vitu ama ulikuwa unafanya biashara nini?
Nilikuwa churio ya kuuza sanamu.
Ulikuwa unauza?
Sanamu.
Wapi na wapi?
Ile kitu.
Sasa kuna mtu alikutumia, alichukua pesa yako akarusha hapo kwa barabara, akasema vile hizo magari naendanga hivyo pesa yako ina isiwahi kukusaidia, lakini leo hii tumeifungua. Sasa biashara bado iko.
Ikuja ikavunjika.
Sasa Mungu akupatie pesa ufungue biashara nyingine. Amen. Hata kama utarudisha hiyo, rudisha tu.
Amen.
January utaanzisha biashara.
Amen.
In the name of Jesus. Wewe ni mama ulio na kibali cha biashara, na kwa hivyo ninarudisha kibali cha biashara. Pokea kibali cha biashara. Januari anza biashara. Pokea pesa ya kwanza biashara. Receive it. Hata wewe pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Sasa Mungu anakubariki katika jina la Yesu. Hiyo mtoto wako tunamfungua mahali yako. Hiyo ni devil worship anamtafuta, lakini tunamtenganisha na hiyo uchawi katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini tunataka tukufungulie biashara kubwa. Unatakanga biashara aina gani?
Pia niko na kibanda cha mboga na nauzanga viazi karai.
Viazi karai. Si unaona huyu umekuwa ukifanya biashara for how long?
Kutoka nikuja hapa ni kama mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Sasa tumesema 2022 watu wachoke na hii maisha, tuingie mahali pengine. Like ufungue ka fast food. Inaitwa fast food what? Hii inauzanga chips haraka haraka. Fast food what? Cafe. Chips alafu naweka tule tumesa kubwa hivi, tu kubwa chips. Na zile kuku zinazunguka hivi. Kuku zinazunguka hivi. Unapitanga town zinakuambia tunakupenda, si utuite. Zinazunguka hivi. Amen. Unafinyilia pesa baadaye unakuta umenunua tu. Zinazunguka hivi zinakwambia angalia vile tuko tayari. Tunakupenda tuite. Amen. Nataka nikufungulie biashara kubwa. Nikutabirie biashara kubwa.
Amen.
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 Kwa sababu ukitoka hapa mawazo yako itakuwa imetoka, yani utakuwa umepanua mawazo, sio hapo kwa karai. Sasa wewe ni mtu mwingine.
Amen.
Even though hata kesho utajipata hapo na kesho kutwa, kwa sababu hiyo ndio chakula yako ya kila siku, lakini akili zako zitakuwa zinafungua kinyumba kikubwa.
Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Let me tell you, ukitaka kuona mtu ako na roho ya kitu fulani, ni hao watu wanafanyanga tu vitu kidogo kidogo na ana sustain family. Umeolewa? Na mzee ako wapi?
Nakaanga Garissa.
Anakaa Garissa. Anafanya kazi huko.
Na Wachina.
Oh, anafanya na Wachina huko. Ukitaka kuona watu wanaweza enda mbali, ni hao watu wanafanya kitu kidogo kidogo na wana sustain. Amen. Unaona miaka 3 anauza chips karai. Huyo si mtu mnogo, ni mtu mkubwa. Ni mtu ako na neema.
Amen.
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 Na unasikia wakisema kwa huyu mama tulimwangalia tukaona ako na kibali cha biashara tukakamata. Hata huyu ako na hiyo neema. Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Lakini Mungu ananiambia nikuombee, sijui ugomvi ama hii quarreling, sijui ni nini, ni kuna kitu naiona ndani yako Mungu ananiambia tuiondoe. Ninaona quarreling, ninaona kukosana na watu, sijui maisha yako inakuanga namna gani?
Huwa ni ya shida sana saa zingine.
Shida kama ya nini?
Ugomvi sana sana na mzee wangu, maanake mwaka jana nilikuwanga nimepata accident.
Yes.
Ikakuja tukakorofishana, ikabidi nikarudi nyumbani, nikarudi tena.
Yeah. Can I prophesy here?
Prophesy.
Mungu ananiambia tusimpatie hiyo kabla hatujatoa hiyo kitu, maana ni kitu iko ndani yako. Unaweza fikiri watu ndio wako kwa makosa, na spirit ikiwa ndani yako inaweza ingia tu kwa mtu anakukosea, lakini wewe ndio unabeba.
Aha.
Hallelujah. Am I talking to somebody here?
Amen. Yes.
Mungu ananiambia tumuombee roho ya ugomvi, kisilani hiyo ya kisilani, kwa sababu inamharibia baraka, na wakati wowote hiyo kisilani inainuka, kuna kuanga na baraka iko karibu kutendeka, lakini sasa hiyo kisilani ikiingia inaua the miracle. Amen. Sasa nataka usamee, msamee, alafu nikuombee. Inua mikono yako, sema roho ya hasira na roho ya chuki na roho ya mafaragano na roho ya kisilani, leo hii niwaachilie, maana ninataka baraka.
Roho ya hasira na roho ya chuki na roho ya pakana na roho ya kisirani, leo hii niwaachilie, maana nataka baraka.
Na hapo kulikuwa na kisilani kunawekwa baraka.
Na hapo kulikuwa na kisirani tunaweka baraka.
Hapo kulikuwa na mafaragano kunawekwa baraka.
Hapo kulikuwa na faragano tunaweka baraka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Shh, toka, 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 toka. Haraka. Fungua mara moja. Fungua. Toa hiyo kisilani. Toa. Muliingililia wapi? Muliingilia wapi hapa? Muliingililia wapi? Muliingililia wapi? Muliingilia wapi?
Pale chini, pale chini, pale chini.
Chini wapi? Chini wapi? Muliingilia wapi?
Hapo huyo hapa. Ananua, hapo ni ajili yako, ni ajili yako, ni ajili yako.
Hii ni majini imesoma, hii sijawahi iona.
Sisemi hapo. Sisemi.
Umesema hata wewe hii hujawahi iona. Hii inaitwa ya Voi Coast. Unajua mtoto ndei ina Coast inaanzia hapo kuteremka. Sasa hii si ya Wakamba. Lakini tunaitoa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema hapa ndio mwisho yao.
Hapa ndiyo mwisho yao.
Unaona, unajua sasa trick ya baraka ndio hiyo. Ukibarikiwa na huyo mtu wa Mungu hajaona kile kiko ndani yako, hiyo kitu kiko ndani yako kitameza zile baraka. Ndio unaona kanisa ibariki yangu. Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
For example, unanewa baraka na una roho ya kuharibu hizo baraka. Utakuwa unanenewa zinakuja inaharibu. Ndio maana unahitaji mtu ambaye anaweza akafanya prophetic na deliverance at the same time.
Amen.
Because ataiona hiyo inaweza kuharibu na atatoa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aya, mtoto pia, fungueni mtoto. Fungua mtoto. Fungua! Fungua! Haya, lia kama umbwa na uende. Lia kama umbwa. Bweka uende. Tuma moto, zinaenda zote.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Huyo mtoto anakombolewa.
Fire.
Hiyo roho ya mafaragano inatoka. Roho ya accident inatoka.
Fire. Fire.
Kisilani inatoka.
Fire.
Tunafungua mzee na tunafungua mama.
Fire. Fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
1, 2, in the name of you are free in Jesus name.
Fire. Fire. Jesus. Amen.
Glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema activity zote za mchawi
Activities zote za uchawi
katika kila area ya maisha yangu
katika kila area ya maisha yangu ninaziweka moto.
ninaziweka moto. Fanya hivi. Unasikiaje sasa?
Nasikia vizuri.
Vizuri ni kumaanisha nini?
Nasikia mwili uko sawa.
Nasikia mwili uko sawa? Sasa tunaweza kuachilia biashara sasa.
Amen.
Amen. Hata wewe unasikia akisema anasikia vizuri, ni kumaanisha hapo kuna ingine alikuwa anasikia kimbele mbaya.
Amen.
So saa hii tukiachilia ki supermarket kitaingia.
Aha. Amen.
Tukiachilia hoteli itaingia.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hawa ni wale watu walikuwa wanasema 2022 lazima waajiri watu kwa biashara zao.
Amen.
Sielewi kama kuna mtu ananipata hapa.
Yes.
Oh my God. Sema nimechoka na ile maisha niko nayo.
Nimechoka na ile maisha niko nayo.
Na ninapoenda hatua 7 mbele, ninatoka kwa hiyo kiwango, ninaenda kiwango kingine.
Ninapoenda hatua 7 mbele, ninatoka kwa hiyo kiwango, ninaenda kiwango kingine.
Enda hatua moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Nimetoka kwa hiyo kiwango in the name of Hallelujah.
Jesus. Amen.
Lazima tuchoke na hiyo maisha ya kitambo. Amen. Lazima tuchoke. Sema tumechoka na maisha ya kitambo.
Tumechoka na maisha ya kitambo.
Hallelujah.
Amen.
Kuja hapa sasa nikupatie kazi. Nitakuona hapa lini tena? Kwa sababu nataka testimony hiyo.
Wakati wowote.
Wakati wowote. Sasa utafanya hivi, biashara utakapokuwa unai-upgrade. Sasa lazima uelewe vile Mungu anakujanga. Si lazima Mungu anaweza kukurukisha huko safari moja ama akusongesha tu hapo huko usonge next, ufungue ingine, ufungue ingine ukielekea kule kwako. Unaelewa vile Mungu anafanya kazi?
Yes.
Yeah. Nikikutabiria kwamba utapata milioni 1 ama milioni 2 ama 10, si lazima ati sikuje kesho, lakini Mungu anakuwekanga kwa hiyo barabara. Una understand?
Amen.
Lakini anakuweka.
Yes.
Nikikutabiria kwamba utaenda Nairobi, hautajipata Nairobi tu hivi, lakini anakupeleka kwanza, unafika Mombasa Road, unaingia gari, yani ni kiroho. Amen.
Amen.
So wakati unasikianga nikikutabiria utapata hii, utapata hii, utapata gari, ukiona pikipiki imekuja, ujue uko kwa barabara. Si upokee neema.
Amen. I receive.
Unajua kuna watu ukimtabiria kwamba next year atakuwa na gari, hata akaona pikipiki atasema sio hii. Lakini anaweza kuwa ilikuwa inakuja hiyo pikipiki apande ndio impeleke mahali gari iko.
Amen. Amen.
Sio pokee hiyo neema.
I receive it.
Na kuna watu pia hawakuangi wana ujuzi wa kuzoea kukaa na kitu fulani. Kwa hivyo Mungu anakupatia kitu kwanza, anakuzoesha ndio uwe una uwezo wa kukaa na kingine.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ni kama Mungu akitaka kukupatia 10,000, kwanza atakupatia 1,000, akuzoeshe kukaa na pesa.
Aha.
Amen.
Amen.
Sababu kuna mtu hapa akipatiwa milioni 1 tu leo hii, usiku atakuwa anapiga nduru peke yake. Aotae iwe kelele kuungite ikuma ningi sioka ui ningi imwe ndukitwa beno mbesa nukitwa beno mbesa mwenye ewe nthenge iko no kelele kwa nthenge ikwete ya woku chuni yona ni mbesa ukitwa beno. Kwa hivyo Mungu anakupatia 20,000, anamaliza kierere. Amen.
Amen.
Anakurusha 50, anakuangalia, anaona unatulia. Amen.
Amen.
Imagine kuna mtu hapa akiwa na 20,000 saa hii kwa church. Hawezi enda kwa choo. Amefinyiliwa lakini hawezi enda. Afadhali ajikonjolee. Anaona akitoka hapo kuna mtu mwingine atachukua hizo pesa. Amen.
Amen.
Nilipopata 100,000 yangu ya kwanza, wacha nikuambie ile kisirani nilikuwa nayo sijawahi iona. Chakoma azie soksini muthenya chakoma neke yako soksini. Ini muthenya umwe nekita ba ndi ngiri 30 ba. Muthenya umwe na inaumia. Niwe sewe nilikuwa nasunguka town sikiwa hapo. Siwezi kuacha kwa nyumba, nafikiria sitaibiwa. Amen. Na nyumba nakaa peke yangu na nimefunga na nabeba ufunguo, lakini kuna kashetani kananiambia isitaibiwa na ni mimi nimebeba funguo.
Amen.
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 Sasa si nimetembea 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 nikasahau. Wale walikuwa na hiyo ujinga ujinga ya kuweka pesa kwa socks wanaelewa vile nasema. Nikatembea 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 nikasahau kama nilikuwa nimeweka pesa kwa socks. Kwa hivyo nilipotoa kwa socks, nilipofika kwa nyumba nikatoa na nikarusha socks. Unajua zimeshikana na socks sasa. Nimerusha kwa kalai. Nikakaa nikakaa. Kwa siku shetani akaja akaniuliza zile 30,000 zako ziko wapi? Aya, ziko wapi? Ziko wapi? Nikaangalia kwa mfuko, nikaangalia huko kwa vitabu, sizioni. Amen.
Amen.
Kuna ushetani mwingine ukipata pesa mara ya kwanza zikiwa nyingi zinaweza kukusumbua. Kwa hivyo Mungu anakuweka kwa step to step, lakini bado unasonga.
Amen.
Sema 2022 nitaingia kwa barabara ya baraka katika jina la Yesu.
2022 nitaingia kwa barabara ya baraka katika jina la Yesu.
So nimekuambia hivyo ndio ukitoka hapa, lakini si ati Mungu aweze kukupatia ghafla. I mean immediately. Bado Mungu anaweza akakupatia. Lakini kuna watu kulingana na kuprepare. Ndio unaona prophetic lazima tukufundishe. Kuna watu kwanza, kuna wana watu tayari wamehitimu. Unawaachilianga anaenda kwa sababu tayari amefika hapo. Na ninaona kuna watu wamefika hapo.
Amen. Hallelujah.
Pokea neema.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Kuna watu wengine hawajafika na siwaoni hapa. Maybe wako kwa redio. Amen.
Amen.
Lakini sasa wanapata pesa pole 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 wakielekea pale. Lakini wale wamehitimu inatendeka.
Amen.
Nasema itatendeka katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Na kufundisha hiyo sababu is very very important. Kuna mtu hapa anataka gari. Na ukipatiwa gari utaenda nayo, utaenda nayo. Siku ile magurudumu itaisha. Unajua ujuangi gurudumu moja ni 5000. Ukaienga alembe. Ukaya ndikwati na ndiasi angalidhe la imo sionde. Kwa hiyo isu ni 20,000 ndiasi sioka. Kwa hivyo lazima uingie kwa pikipiki, ujue gurudumu ya pikipiki inatoka sijui 1000. Amen.
Amen.
Uingie hapo uanze kujua mafuta ni nini, uanze kujua service. Lakini wale wamehitimu, kama mimi nilikuwa nishahitimu. Kwa hivyo niliruka mimi nakuombea neema ya kuruka.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Tulipokuwa tunasoma kakijana kamoja, tulikuwa tunasoma na kakijana kengine kadogo. Standard 1 hapo hivi, standard 1. Walimu wanakuja wakifundisha kitu wanakuta kanajua. Wanafundisha hesabu kanajua. Wana Kiswahili kanajua. Kusoma kanajua. Tuko standard 1. Amen.
Amen.
Walimu wakakuja wakasema aka sika hii class, wacha turushe mbele. Sasa kakatuacha hapo kwa sababu sisi hatukuwa tunahitimu, lakini kalikuwa kanahitimu. Naona mtu amehitimu hapa leo.
Amen.
Are you ready? Promotion ikuje? Inua mikono yako juu.
Yes.
Baba, patie huyu mtu biashara, mpatie supermarket, mpatie mahoteli katika jina la Yesu. Hiyo roho ikuingie. Ingia, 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 ingia. Kunywa hiyo roho, kunywa hiyo roho, kunywa hiyo roho, kunywa hiyo roho. Chukua, chukua, chukua. Take it in the name of Receive it also in Jesus name.
Jesus. I receive it.
Kuja, kuja. Unafanya kazi gani? Tumesha kuombea mambo yako nini, lakini sasa tunataka kuona mbele sasa tunataka kufanya nini? Amen. Unafanya kazi?
Kazi.
Eh?
Nataka kazi.
Unataka kazi gani?
Kazi yoyote yenye
Hapana, usiseme kazi yoyote.
biashara.
Sasa ukisema kazi yoyote, kwa sababu ninatafuta dereva wa gari na nikupatie hiyo kazi leo hii, utanipeleka wapi? Amen.
Amen.
Wakulwa wia ambaye the we no namba imwe. Amen. Enda wa M-Pesa.
Amen. Amen.
Amen. Nikana kwende na wa M-Pesa indi mwambie mwiya usunge wena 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 no nithukume bado.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Unataka biashara ya nini?
Kuuza mboga.
Kuuza mboga.
Yeah.
Unaweza ukakatakatia mtu sukuma kabenchi.
Kabisa. Yeah.
Lakini sijui kwa nini naona Mungu akikupatia butchery. Sijui kwa nini naona butchery. Umeolewa by the way?
Nimeolewa lakini ndoa yangu imekuwa na shida.
Husband anafanya kazi wapi?
Hafanyi kazi.
Anakaa kwa nyumba?
Ako kwa nyumba.
Anakunywa?
Yeah.
Ni wale wazee nilikuwa nasema.
Ndio hao.
Sema mzee wangu anakombolewa leo.
Mzee wangu anakombolewa leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Unajua mimi hii maujumbe nafundishanga hapa wadugu na wadada ni practical. Mimi sikufundishi kitu kingine, nakufundisha kitu ambao mtu anasikianga nikihubiri anasema hiyo unaongea iko kwangu.
Amen.
Na hiyo ndio mahubiri nataka. Mimi nataka mahubiri ambayo inaweza ikasuluhisha matatizo.
Amen. Aha.
Sema my Father my God.
My Father, my God.
Uchawi wa pombe ikauke kabisa.
Uchawi wa pombe ikauke kabisa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sasa sijui kwa nini lakini nakuona kwa na butchery. I don't know umearrive hapo namna gani. Na kama Mungu atakupatia kibanda akikupeleka kwa butchery sawa. Amen.
Amen.
Lakini nakuona kwa butchery, naona something butchery ukiwa na kwa sababu nakuona huko ndani ndani, naona watu wanakatakata nyama huko na ninaambiwa hiyo butchery ni yako. Na lazima ukae na mawazo ya kubarikiwa.
Amen.
Vitu vingine vile Mungu anakupangia akikuelezea saa hii huwezi amini.
Aha.
Maana anakupangia mambo makubwa. Maandiko inasema yale mambo Mungu anatupangia, hakuna jicho imeona, hakuna sikio imesikia, na hakuna akili imetafakari.
Amen. Aha. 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 Amen.
Teremsha baraka.
Nateremusha baraka.
Kwa hivyo I'm seeing, naona Mungu akikubariki na naona butchery, something like that. Na itendeke kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama Mungu atakuanzishia hiyo biashara, basi anzia hiyo tu nataka, lakini Mungu akupeleke mahali. Na hakuna dhambi ya kukua na kibanda cha boga na ingine alafu kuwa na butchery mahali pamoja.
Amen.
Am I talking to somebody? Ni lazima madam tufunguke mawazo.
Yes.
Kuwa na chips karai si kumaanisha huwezi kufungua boutique na uajiri mtu.
Aha.
Tunaelewana lakini?
Yes.
Yeah. Sema haleluya.
Hallelujah.
Uko na pesa ngapi sasa?
Sina pesa.
Unataka kufungua biashara ya nini wapi?
Darajani ama Mtito Andei.
Na mzee na yeye
Tu ako kwake.
Eh?
Ako tu kwake, sioni kama kuna mawazo ya kuendelea.
No, utamconvince aje? Kuna wazee hawezi kukaa tofauti. Huyu ako na neema, umesema mzee wako ako mahali pengine. Kuna wazee hawezi kukaa mbali na mke wake.
Kwetu nyumbani.
Oh, umetoka? Oh, umetoka? Okay. So unataka pesa ngapi ndio uanze biashara ndio tuulize tujue tutaombea pesa ngapi?
10,000.
Ah, hiyo ni kidogo, nitakupatia January. Maombi yako imejibiwa.
Amen.
Hiyo ni kidogo, hiyo si ya kusumbua Mungu, maombi yako tumejibu maombi yako.
Amen.
Kuna maombi si ya kusumbua Mungu. Ah, hiyo hatuwezi kusumbulia Mungu 10,000. Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Amen.
Umekuwa kuja hapa January first week. Admin kuja, unakuanga pande hii, unastahili kuwa pande hii. Na tabia hiyo yako ya kuja ukiwa umechelewa, hiyo ndio tutakutoa faini. Kwanza huyo mama tunampatia 10,000, 2,000 ni zako kwa sababu ya kuja ukiwa umechelewa.
Amen.
Ama ulikuwa kazi? Umetoka kazi? Oh, anakuanga kazi. Lakini si tunaweza saidia yeye. Naweza msaidia. Kwa hivyo 8 ni yangu, 2 ni yako. Ukiwa kiongozi hapa uko kwa shida nyingine kubwa sana.
Amen.
Na wewe 1,000 inatoka kwako.
Amen.
Ah, amesema hakuna shida.
Hallelujah.
Januari 7,000 zinatoka kwangu, 2,000 kwake, 1,000 kwake.
Amen.
Hiyo ni 10,000. Na wewe ukifanya hiyo biashara tunataka upige picha tuione, si kukupatia tu. Kwanza tutakupatia 5,000. Sisi hapa tumeanza kuwa wajanja hata sisi. Kupatia 5,000 ushike kazi. Ukimaliza miezi miwili tunakuwekea ile ingine.
Amen.
Na ninaombea kila mtu ananipata leo.
Aha.
Mungu akutumie mtu akukusaidia.
Amen.
Ndio maombi yako yajibiwe.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo sitaki kuombea watu sana, nataka to take Holy Communion. Lakini kesho itakuwa story nyingine. Amen.
Amen.
So Mungu akubariki.
Amen.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I say haleluya.
Amen.
Kuja wewe, kuja. Kuja baraka. Kimbia. Hiyo ndio inataka kukimbia. Hey. Akashosho, hawa ndio wanaitwa akashosho na akamama. Walilelewa na Cerelac. Sio kama sisi, sisi ulikuwa kidheri asubuhi, hakuna mkate. Kidheri asubuhi. Na hata hiyo kidheri kuiona si rahisi. Hainanga maharagwe kutoka wapi? Amen. Mungu akubariki. Ulisema wewe ni mwanafunzi. Wewe si mwanafunzi? Oh, wewe ndio ulisema pesa ile nyingi ulimewahi ni 13,000. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nibadilishie maisha.
Bwana Yesu, mbadilikie maisha.
Sababu ile nimekuita hapa si kuhusu mambo ya pesa, nimekuita hapa kwa sababu kuna kiroho katika familia ya kwenu lazima ukabiliane nayo. Nimewahi kukuambia mambo ya familia ya kwenu kitambo? Nilisemaje?
Nilisema nini, kuna roho ya usiku uliniombea.
Ehe.
Alafu pigia nyanyangu.
Ehe.
Uliniuliza kama niliwahi shirikiana na yeye ama huwa naota na yeye.
Ehe.
Nikakwambia hapana.
Ehe. Kwa sababu nina oh my God. Unajua, can I help you?
Yes.
Uzuri wa prophecy ndio hii. Hata nikakutabiria 10 years. Kama nikutabiria 10 years ago, nikisimama hapa nitaongea the same.
Amen.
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 Mpaka hiyo kitu itoke.
Uh-huh.
Ikitoka tunaingia kwa anga ingine.
Amen.
Inua mikono yako tumalize hiyo roho. Baba, katika jina la Yesu, funga macho yako. Ninakemea hii roho, ninakemea hii roho, ninakemea hii roho. Oh my God, toka wende. Toka wende. Give me fire.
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 Roho ya Kifamilia inayopambana na hawa tunaiua siku ya leo.
Fire. Fire. Fire.
Madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya kiukoo tunaivunja vunja, vunja vunja in the name of Baba, ninatuma moto kwa maisha ya huyo sister in Jesus mighty name.
Fire. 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 Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kwenu ni mbali, kwenu ni mbali kutoka hapa.
Hapana.
Kwa hivyo next week unaweza niletea mchanga wa kwenu.
Eh.
Please do so. Enda uchote mchanga wa kwenu uniletee hapa, niweke mafuta turudishe huko, maana kuna maroho ya hiyo familia lazima tuimalize kabisa, ndio iwachilie watoto wa hiyo nyumba. Sawa sawa? Yeah. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
God bless you in Jesus mighty name.
Amen.
Amen. Kuja. Yes, come. Come baby. Come here. Umetoka wapi? Darajani.
Ndio.
Ni madhe huyu.
Ndio.
Unasoma wapi?
Kambu Primary.
Kambu Primary.
Ndio.
Oh my God. Unatokanga Darajani unaenda Kambu.
Ndio.
Oh, Kambu iko Darajani. Na si hiyo ndio inaitwa roho ya kuchanganyikiwa? Hiyo utaita nini wewe? Umesema Darajani lakini Kambu, shule ya Kambu iko Darajani. Aya, ile sasa huko Kambu nayo wanaitwa Molomuni. Na hakuna shule inaitwa Darajani School. Lakini si hapa kuna shule, hapa ni Kathekani, si ndio? No, si hapa church, outside the church kunaitwa Kathekani. Hii soko iko hapa karibu. Lakini kuna shule inaitwa hivyo. So hapa sasa hapa hiyo soko ya Kathekani kukija shule inaitwa Darajani, hiyo ni roho ya nini?
Confusion.
Hiyo ni uchawi, confusion, ni uchawi kabisa. Amen. Sasa Mungu ananiambia nikuombee. Sijui kwa nini huyu mtoto naona anakosa damu. Kuna ndoto mbaya usiku.
Akilala na wengine anawachapa usiku.
Anawachapa usiku. Unaonaje kwa ndoto?
Niliota nyoka ikiwa imeninyonga kwa shingo.
Ehe.
Ndio nilisimama nikaanza kupigana kwa kitanda.
Ehe. Ilikuwa inakunyonga nyoka.
Niliona ikiwa imekuja kwa shingo. Nikaenda.
Asema huyu mtoto tunamfungua leo. Mimi naona akiwa amelack blood. Unaumangwa na kichwa? Sana. Yeah. Sema tunamfungua baby wetu hapa.
Mfungua Biblia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Unaona nimekuambia mchawi, huyu ni mchawi anasumbua yeye. Unaona vile kaka kadogo na hata hakana sababu ya kusumbuliwa, lakini mchawi tu anakasumbua. Mchawi yeyote atasumbua mtoto wako.
Aha.
Atazikwa kabla ya wakati wake.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Ninakupenda.
Mimi ni mtoto.
Mimi ni
Na watoto ni wa Yesu. Niondolee uchawi na unifungue nikasome.
niondolee uchawi na unifungue Nikasome.
Funga macho yako. Kila mtu nyoosha mikono yako hapa. Baba, katika jina la Yesu, nyinyi maroho ya uganga na uchawi mnayosumbua haka kama mtoto ketu, saa hii mchukue mizigo na muende kabisa in the name of Jesus. I set you on fire. Somebody say fire.
Fire.
Somebody say fire.
Fire.
Somebody say fire.
Fire.
Come out.
Ha.
Out.
Ha.
Out.
Ha.
Toka uende.
Ha.
Fungua mtoto haraka.
Ha.
Fungua mtoto.
Ha.
Fungua mtoto.
Ha.
Fungua, beba ulete hapa.
Ha.
Beba ulete hapa.
Ha.
Saidia kalete hapa.
Ha.
Chomeka na moto.
Ha.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Toa nyoka.
Fire.
Toa nyoka.
Fire.
Toa nyoka.
Fire.
Toa.
Fire.
Toa.
Fire.
Choma moto ndio hiyo.
Fire.
Choma moto ndio hiyo.
Fire.
Inachomeka.
Fire.
Uchawi wa nyoka.
Fire.
Tunauchoma.
Fire.
Wewe ni nani? Wewe ni nani ndani yake? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ah? Wewe ni nani? Nyoka. Nyoka. Ulitumwa hapa na nani? Ulitumwa na nani? Nani? Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma hapa? Ah? Ah? Ulitumwa hapa na nani nyoka? Ulitumwa na nani? Aya, toa, toa hiyo madhabahu. Toa nione. Toa nione. Toa nione. Tuma moto hapa.
Huyo mchawi alituma hii nyoka, tunamuua leo.
Fire. Fire.
Toa haraka uende.
Fire. Fire.
Lia uende.
Fire.
Toa ndoto mbaya.
Fire.
Toa mawasiliano ya mashetani.
Fire. Fire.
Kemea atoke. In the name of Jesus, we set you free.
Fire. Jesus.
Saidia kama mia asimame. Sema anayesumbua watoto wangu
Anayesumbua watoto wangu ateseke forever.
ateseke forever. Fanya hivi, aniangalie, fanya hivi. Unasikiaje? Unasikiaje?
Pata nguvu.
Unasikia umepata nguvu?
Ndio.
Oh, ulikuwa unasikia huna nguvu?
Ndio.
Sasa unasikia umepata nguvu. Apigia Yesu makofi mazuri. Sasa pigia Yesu makofi mazuri. Kuja, kuja, kuja hapa. Hapo hapa chini kuna kabagi kangu huwa ninabeba hapo kwa meza yangu hapo. Uchokole chokole huko ndani utakuta yogurt hapo ulete. Unajua natafutanga nafasi ya kutafuta kubariki mtu. Haleluya. Na uleta na queen cakes ziko hapo. Amen. Juzi nilikuwa nimebeba queen cake nikasema sijabariki mtu, nikasema sipatiwe praise and worship. Mimi naendanga tunaambia Mungu nisaidie leo kupate mtu sababu ya kusema mtumishi wa Mungu alinibariki. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Unajua vitu vingine kama hii nataka kupatia. Kanaweza kuwa hajawahi nunuliwa na mtu. Kwa sababu mama ndio huyu unasikia, baba na yeye alikuwa umeleta zote pamoja na queen cake. Good, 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 good. Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio uzuri wa kuwa na pasta baba. Akiona chakula ananunua tu. Wewe uamini kile nakufanyia hapa. Hiyo umewahi nunuliwa na mtu? Miaka yako yote tangu uzaliwe. Hey, na hii nayo, na hii.
Nunuliwa.
Hii ulibaiwa. Lakini si kama hii haipatikanangi huku. Hii inapatikana huku kweli? Muffins inapatikana? Sasa hii pastor amekubariki. Uende ukae pale ukule, ukisikia upatia mama kamoja baada ya ibada, sawa? Na yogurt hii inaitwa Delamere. Hii haiko hii iti yona kangi. Munuza ile bula nitwe sindu siai. Sindu ibula nitwe ba umutu ngano. Ila munuza kuti yogurt. Amen.
Amen.
Hii ni yogurt itwa wa UK. Yenda UK ni export.
Amen.
Lakini hiyo mtoto ndai na yoni. God bless you and barikiwe. In Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtumishi wa Mungu anakupatia kitu, sio hiyo unaona, kuna kitu kimejificha.
Amen. Hallelujah.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Sio hiyo unaona, kuna kitu. Sasa nimemuambukiza neema, nimemuambukiza mafuta, nimekaambukiza. Unaona kama mtoto kadogo, huenda hatutawahi karibiana sana, lakini hiyo nimekapandia, nimekashirikisha baraka zangu.
Amen.
Kwa hivyo definitely katakuwa kabarikiwa.
Hallelujah.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono yako, sema watoto wangu wote watabarikiwa in Jesus name.
Watoto wangu wote watabarikiwa in Jesus name.
Yes. Sahi. You are sick right now. Unaumwa na wapi? You vomited. Aha. Inua mikono yako juu. Nyoosha mikono yako hapa. Sema kila roho ya magonjwa
Kila roho ya magonjwa tunakumaliza saa hii.
tunakumaliza saa hii. Wewe roho ya uchawi hapa haukai.
Wewe roho ya uchawi hapa haukai.
Tunakupanda kwa yule ulitoka katika jina la Yesu.
Tunakupanda kwa yule ulitoka katika jina la Yesu.
Unajua tunapoombea huyu mtu yeyote uko hapa na uko mgonjwa ama anywhere unatupata na uko mgonjwa, tunapoomba hii maombi magonjwa yanatoka katika maisha yako. Sema my Father, my God, my body sio madhabahu za magonjwa.
My Father, my God, my body sio madhabahu za magonjwa.
Kwa hivyo kila ugonjwa toka, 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 come out, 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 out.
Kwa hivyo kila ugonjwa toka, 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 toka. Ah, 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 ah.
Niwachilie, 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 toka uende, Toka.
Niwachilie, niwachilie, Toka. Toka.
Toka.
Toka.
Changanyikiwa.
Toka.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Fungua yeye haraka.
Fire.
Kimbia uende.
Fire.
Kimbia.
Fire.
Kimbia.
Fire.
Kimbia.
Fire.
Ndio hiyo inatoka.
Fire.
Wacha itoke.
Fire.
Ndio hiyo inateketea.
Fire.
Wacha iteketee.
Fire.
Wacha iteketee.
Fire.
Wacha iteketee.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Out.
Fire.
Out.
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 Fire.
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 Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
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 Toka.
Fire.
Toka.
Fire.
Toka.
Fire.
Enda. Enda. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Kila mahali unakaa kwa mwili toka, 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 toka. Kimbia, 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 kimbia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In the name of Jesus.
Jesus.
You are free. Hata wewe toka. Toka. Roho muuaji. Roho muuaji. Roho muuaji. Nataka tutese huyu mchawi kwa mawe, kwa moto, kwa mikuki. Tuma chochote unasikia unataka kutuma hapa. Are you ready?
Yes.
Tuma moto.
Fire.
Tuma mawe.
Fire.
Dunga na mkuki.
Fire.
Chinja yeye.
Fire.
Bomoa yeye.
Fire.
Angaisha yeye.
Fire.
Tumemweka kwa kikaangio.
Fire.
Kaanga yeye na moto.
Fire.
Mchawi yeye.
Fire.
Mchawi.
Fire.
Fungua mtoto uende.
Fire.
Toa madhabahu.
Fire.
Toa ushirikina.
Fire.
Toa uchawi.
Fire.
Kimbia uende.
Fire.
Toka kwa anga, toka, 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 toka. Toka haraka. Toka, toka, toka. 1, 2 in the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Kuja, kuja. Come here. Hakuna ugonjwa utakaa kwako.
Amen.
No, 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 we refuse that.
Amen.
And again, we cannot serve God and then the devil is trying to fight us. Fanya hivi, unasikia namna gani? God, unasikia kukua na chungu. Unasikia imewachilia. Father, in the name of Jesus, perfect healing is your portion right now. Unaondoka hapa ukiwa mtu mwingine. Hiyo kisilani imeenda na haitarudi tena. Na aliyekuwa amekutumia tumemregeshea na tumeipanda kwa mwili wake. In the name of Jesus, receive your healing in Jesus' name. Amen. God bless you. You can go back in Jesus' name. Aha. Uliotaje? Uliona amekufa akiwa wapi? Akiwa shule. Oh, hiyo ndoto imejirudia tena. Inua mikono yako juu. Sema, unajua tukiombea mtu mmoja kama hiyo kesi, kuna kesi ina hiyo kwa anga yako, tunaishughulikia.
Amen.
Sema, kila ndoto mbaya niliota.
Kila ndoto mbaya niliota.
Kila ndoto mbaya niliota.
Kila ndoto mbaya niliota.
Hiyo ndoto mbaya.
Hiyo ndoto mbaya.
Inawaka moto.
Inawaka moto.
Inawaka moto.
Inawaka moto.
Omba ukisema ndoto mbaya fire, ndoto mbaya fire, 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 toka, toka, teketea na moto.
Ndoto mbaya fire, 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 ndoto mbaya fire. Ah. Fire.
Hiyo ndoto mbaya, hiyo mashetani ya kuua ndio tunaiua leo.
Fire. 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 Fire.
Huyo mchawi wa kuua, yeye ndio tunamumaliza, yeye ndio tunamuotesha hiyo ndoto.
Fire. Fire. Fire.
Toa hiyo ndoto, toa hiyo ndoto, toa hiyo ndoto, toa hiyo ndoto, toa ndoto ya kifo. Ah, toa kifo, toa kifo, toa kifo, toa kifo, toa kifo. Give me fire.
Fire.
Kuna mchawi tunapiga leo.
Fire.
Tuma mawe ya moto.
Fire.
Tuma mkuki wa moto.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Ndio huyo amekamatwa.
Fire.
Amelemewa.
Fire.
Pigia yeye hapo chini.
Fire.
Kanyangia huyo hapo chini.
Fire.
Vunja vunja.
Fire.
1, 2, In the name of Tumefuta hiyo ndoto.
Fire. Fire. Jesus.
Hata wewe tumekufutia hiyo ndoto.
Amen.
Ndoto mbaya yote uliota tumeiondoa.
Aha. Amen.
Hata wewe ndoto mbaya yote uliwahi ota ilikuwa inakusumbua, hiyo ndoto mbaya tumeiondoa.
Aha. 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 Yes.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri, saidia hapo.
Jesus.
Yes.
Daktari hiyo siku nasikia spinal
Inua mikono yako juu. Toa hiyo kitu. Toa. Toa hiyo madhabahu. Toa hiyo madhabahu. Toa, give me fire.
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 Hiyo madhabahu kwa mgongo wake tunaichomoa.
Fire. Fire. Fire.
Chomoka.
Fire.
Chomoka.
Fire.
Chomoka nje haraka.
Fire hapa.
Chomoka.
Fire.
Tuma moto hapa.
Fire.
Harakisha kutoa wewe. Toa haraka. Ha? Wewe ni nani? Wewe nani uliweka nini hapa? Ha? Wachawi watatu. Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Uko kwa area yako.
Area ya kwake. Umeweka nini kwa mgongo yake?
Kana kuanga na bidii sana. Hataki kafanye kitu.
Ehe.
Alafu saa yote kanisani, kanisani.
Oh, utaki akuje kanisani? Sasa kumsumbua mgongo ni utaki afanye kazi?
Kwake hata hataki afanye kazi.
Ehe.
Akija hapa hata asiweze kuinama.
Ehe. Nyinyi ndio mlikuwa mmeshika maasha?
Hiyo siku tuliweka maasha confusion kabisa.
Ngoja. Nyinyi ndio mlikuwa maasha confusion?
Eh.
Okay. Na mnashirikiana na nani hapa sokoni?
Ai, nilikwambia.
Achilia hapo. Wacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua watataja mtu hapa tu.
Twende.
Twende.
Vijua hii kitu.
Sema wachawi wa hapa sokoni.
Wachawi wa hapa sokoni.
Waliotumwa.
Waliotumwa.
Kuangalia washirika wa nyumba hii.
Kuangalia washirika wa nyumba hii.
Tunawamaliza.
Tunawamaliza.
Mimi naomba ukinunua nunua vitu hapa. Sikukatazi kununua kitu kwa mtu yeyote. Lakini ukinunua kama ni soda ama kitu yoyote, sema hiyo pesa yangu vile nimewachilia, kama huyo mtu ni mchawi, hiyo pesa nimeituma na moto.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wajanja sana wanakuja hapa kwa sababu wanajua church iko hapa na mkitoka hapa mtanunua nunua vitu kila mahali. Kwa hivyo wanategea washirika wa hapa. Nisisemi usinunue kitu na usiongope. Amen.
Amen.
Lakini hiyo pesa ukiwachilia, sema nimeiwachilia na moto.
Amen.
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 Tutawakamata wote.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Aya, toa hiyo spinal, hiyo problem iko kwa mgongo, toa. Toa, toa, toa. Give me fire.
Fire.
Unapotuma fire hapa.
Fire.
Mchawi yeyote aliyetumana, anayekusumbua kwa sababu ya bidii yako, tunamkamata leo.
Fire. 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 Fire.
Tunamchoma leo.
Fire.
Hiyo madhabahu kwa mgongo, ninaona ikiteketea, teketea, teketea.
Fire.
Naona ikiteketea, teketea, teketea.
Fire.
Moto inawaka kila mahali.
Fire.
Hiyo maroho inachomeka.
Fire.
Hiyo madhabahu inavunjika.
Fire.
Hao wachawi watatu, hiyo problem ya mgongo tunaipanda kwa migongo yao kuanzia saa hii.
Fire. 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 Fire.
One.
Fire.
In the name of We speak healing in Jesus' name.
Jesus. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Msimamishe, msimamishe, tumfanyie testing tu hapa saa hii. Amen.
Amen.
Mimi nakuambia kitu yeyote, na ndio maana nilisema lazima ukuange na anointing oil kwa nyumba.
Amen.
Ukiamka asubuhi unajianoint. Ama unaweka hiyo mafuta kwa ile mafuta yako unajipaka ya Vaseline.
Amen.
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 Ndio kitu yeyote utashika siku hiyo usha anoint, usha anoint.
Amen.
Fanya hivi mgongo uangalia. Unasikiaje? Ah? Jesus. Jesus. Inaitwa healing, permanent healing. Instant healing.
Amen.
Permanent healing.
Amen.
Haya, tunamtuma akafanya kazi.
Hallelujah.
Atalima kwake mpaka watu washangae.
Amen.
Hao wachawi ambao hawakuwa wanataka afanye kazi kwake, wataona akifanya na hakuna kitu watadu.
Aha. Aha. Amen. Aha.
Aya, ya, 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 ya.
Hallelujah.
In the name of Sema roho ya kifo.
Jesus. Roho ya kifo.
Shambulia roho ya kifo kwa anga.
Roho ya kifo.
Shambulia.
Kamata moto.
Shambulia.
Roho ya kifo.
Shambulia.
Kamata moto.
Shambulia.
Roho ya kifo.
Shambulia.
Wherever you are.
Shambulia.
Fire all over.
Roho ya kifo.
Fire.
Teketea.
Fire.
Teketea.
Fire.
Teketea.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Roho ya kifo.
Fire.
Kifo cha ndoa.
Fire.
Kifo cha pesa.
Fire.
Kifo cha biashara.
Fire.
Kifo cha huduma.
Fire.
Kifo cha maendeleo.
Fire.
Kifo cha taaluma.
Fire.
Roho ya kifo.
Fire.
Roho ya kifo.
Fire.
Kifo cha masomo.
Fire.
Tunakuchoma.
Fire.
Tunakuhangaisha.
Fire.
Tuachilie leo.
Fire.
Achilia maisha yetu.
Fire.
Achilia anga yetu.
Fire.
Achilia huduma yetu.
Fire.
Achilia maombi yetu.
Fire.
Kemea atoke.
Fire.
Mwambie atoke.
Toka.
Mwambie atoke.
Roho ya kifo.
Roho ya kifo.
Toka.
Toka kwa anga.
Toka.
Yes.
Toka.
In the name of
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo nyumbani nataka saidia. Hapo nyumbani nataka ushike kikombe cha maji. Tunaingia Holy Communion, alafu Mungu atatusaidia. Amen.
Amen.
Vena vinya mwingi ndakameni ya Yesu. Vena vinya
Mwingi ndakameni ya Yesu.
Oh, vena vinya mwingi. Kidogo tu. Aha. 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 Eh. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Inua mikono yako juu hapa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Huyo sister mahali yako.
Huyo sister mahali yako.
Tunaomba maisha ibadilike.
Tunaomba maisha ibadilike.
Maroho yanayomsumbua.
Maroho yanayomsumbua.
Leo hii.
Leo hii.
Maana hiyo ni uchawi.
Maana hiyo ni uchawi.
Tunayakamata.
Tunayakamata.
Uchawi ambayo inasumbua huyo sister.
Uchawi ambayo inasumbua huyo sister.
Roho ya kuhangaika.
Roho ya kuhangaika.
Roho ya kusumbuka.
Roho ya kusumbuka.
Aliyechukua nguo zake.
Aliyechukua nguo zake.
Aliyechukua nguo zake.
Aliyechukua nguo zake.
Na akasema atamuhangaisha kwa wachawi.
Na akasema atamhangaisha.
Aliyechukua pesa yake.
Aliyechukua pesa.
Na akasema atamuhangaisha kwa wachawi.
Akasema atamhangaisha.
Leo hii.
Leo hii.
Tunatuma moto.
Tuma moto.
Nipatie fire.
Fire.
Tusafiri kwa anga.
Fire.
Tumeingia kwa anga.
Fire.
Tunaingia kwa anga.
Fire.
Tunakamata hiyo maroho yanayomuhangaisha.
Fire. Fire.
Ndio hiyo inachomeka.
Fire.
Wacha ichomeke.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Fungua haraka.
Fire.
Fungua hiyo sisi haraka.
Fire.
Ya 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 ya.
Fire.
Ya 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 ya.
Fire.
Ya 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 ya.
Fire.
Ya ya, tuma moto hapo.
Fire.
Saidia pale.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Wanaume hapo.
Fire.
Saidia.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Tuma moto.
Fire.
Tuma, saidia huko.
Fire.
Saidia huko.
Fire.
Saidia.
Fire.
Kuja hapa.
Fire.
Kuja hapa.
Fire.
Tuma moto hapa. Sema huyu, sema hiyo uchawi.
Hiyo uchawi Tunaiteketeza.
tunaiteketeza. Nyinyi akina nani mnasumbua huyo sister? Who are you? Who are you? Ah? Who are you? Do you know right now you are dying? Ah? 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 Hebu tumeni mawe ya moto.
Fire!
Tuma mkuki.
Fire!
Tuma mishale.
Fire!
Fanyika njeu.
Fire!
Vuta mshale wako nyuma.
Fire!
Elekeza kwa huyu mchawi anayesumbua huyu sister.
Fire! Fire!
Wachawi wa kifamilia.
Fire!
Ya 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 ya.
Fire!
Ya ya ya, naona moto, naona moto, naona moto. Hey, naona moto, naona wakiteketea. Naona wanachomeka wote, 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 wote. Surrender, surrender now. Surrender, surrender. Piga magoti haraka. Piga magoti haraka. Piga magoti, surrender right now. Right now. Fungua huyo sister. Fungua, fungua, fungua haraka. Fungua. Utafungua. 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 Sema atafunguliwa saa hii.
Atafunguliwa saa hii.
Nyosha mshale. Angalia huyo mchawi. Maandiko inasema Jehu alipoona Jora alimuuliza, ni amani gani unajua? Ni amani gani unaongea juu yako wakati ambao uchawi wa mama yako Jezebeli umekithiri Israeli mzima? Nyosha mshale, elekeza kwa huyo mchawi. Kwa nini mnasumbua huyo sister? Mnamsumbua kwa nini? Mnamsumbua kwa nini? Anaenda mbali. Kwa hivyo hamtaki aende mbali. Mliingilia wapi kwake? Mlitumia njia gani kuingia kwake? Ah?
Alikupatia pesa? Pesa ngapi? How much money? Alikupatia pesa ngapi?
Alinipea ngiri 1.
Ngiri moja. Na wewe ukapeleka hiyo ngiri moja wapi?
Nikaifanyia matandiko.
Ukaifanyia matambiko. Sasa wewe ni nani kwao?
Ni mimi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni bibi ya ango wake na shushi yake.
Ango yake. Na shushi yake. Ndio mnasumbua huyo sister.
Na jirani mwingine huko. Na tumeamua kabisa.
Umeamua?
Wa hii familia. Hakuna mbaya.
Okay.
Hakuna.
Ngiri moja tu.
Hakuna.
Sema hiyo, unajua Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuambia ukianza kudili na wachawi, vitu vitano lazima ukamate. Number 1, unakamata mchawi mwenyewe. Number 2, una cancel maneno walionena. Number 3, unakamata roho waliotuma.
Aha.
Number 4, unaharibu dhabihu.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Unaharibu dhabihu waliopeana. Na number 5, unatoa judgment. Usiwahi kosa hizo 5 points. Hizo ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Sema maneno walionenea sister yake
Maneno walionenea sisa yake tunaikanusha.
tunaikanusha. Hiyo 1000 waliotumia kama sadaka tunaiharibu kwa damu ya Yesu.
Hiyo 1000 waliotumia kama sadaka tunaiharibu kwa damu ya Yesu.
Huyo ango, shosho, watu wa kifamilia ambao wameamua kuhangaisha huyo sister siku ya leo, matatizo waliotumia huyo sister tunaipanda katika maisha yao katika jina la Yesu, na tunawaamurisha waachilie huyo sister.
Huyo ango, shushu, watu wa kifamilia ambao wameamua kuangalia siku ya leo, matatizo waliotumia tunaipanda katika maisha yao katika jina la Yesu, na tunawaamrisha waachilie Yesu Kristo.
Fungua, fungua huyo sister, fungua biashara yake, fungua ndoa yake, fungua, fungua kila kitu, fungua. Piga piga makofi, ndoa yake inafunguliwa. Hiyo makofi si mazuri. Imagine uko Nairobi na unasaidiwa na huyu mtu akiwa ushago. Huyu anasaidia huyo sister akiwa huku, akiwa na bwana yake. Wanasaidia mtu ako Nairobi anafungiwa nyumba. Sema hiyo tumekataa.
Hiyo tunakataa.
Sema hiyo uchawi haiwezi endelea hapa.
Hiyo uchawi haiwezi endelea.
Aya, fungua, fungua. Wewe ango na huyo shushu na wote ambao mnasumbua, nimewalaani na laana ya Mungu. Na ninawatesa kuanzia leo. Mnaanza siku yenu na mateso na mnamaliza na mateso. Hata kama mko makaburini, hiyo makaburi inawaka moto. Na kila mtu yeyote umemfunga hapa katika jina la Yesu, katika hiyo familia, fungua. Fungua. Hiyo uchawi nani mwingine mnamtumikisha? Nani mwingine mnatumikisha hiyo uchawi? Nani mwingine mnamkamata hapo kwa hiyo boma? Na huyu mmemkamata. Hata huyu mmemkamata. Mnamsumbua na nini? Mnasumbua yeye na nini? Ah? Mnamsumbua na nini? Hata huyu mnamsumbua. Watoto wa hiyo familia mnawasumbua na nini? Mnawasumbua na nini?
Wengine tumewanyima ndoa, kuhangaisha tu.
Mwanyima ndoa? Ah?
Kuhangaisha tu.
Kuhangaisha.
Kuhangaisha.
Okay. Madhabahu, mmeinulia madhabahu. Ah, sasa fungueni watoto, fungua watoto. Fungua watoto wa hiyo nyumba. Sema watoto wa huyu wakifunguliwa.
Watoto wa huyu wakifunguliwa, masista wake akifunguliwa, ndoa zao zikifunguliwa, hata kwetu inafunguliwa.
Masista wake wakifunguliwa. Ndoa zake sao zikifunguliwa. Hata ya kwetu inafunguliwa. Ninapotuma fire mara 7, madhabahu ya hapa ikivunjika, madhabahu ya kwao ikivunjika, ya kwetu inavunjika pia.
Ninapotuma fire mara madhabahu ya hapa ikivunjika, madhabahu ya kwao ikivunjika, ya kwetu inavunjika pia.
Tuma fire.
Fire, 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 fire.
Tuma fire. Tuma fire. Tunaingia hapo kwa hiyo mchanga, kila mahali wameweka madhabahu, tunachoma maneno walionena, tunaichoma, tunachoma. Hiyo maroho, tokeni mwende, toka mwende, kimbia mwende, kimbia, kimbia mwende, piga piga makofi, wanaenda, tunawachoma, tunawachoma. 1 2 in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sasa mtamuelezea huyo atoe sadaka 1K. Amen.
Amen.
Tumesema ukitoa wakikuinulia madhabahu, the only way ni wewe uinue madhabahu. Kwa hivyo kama mtamsaidia still okay. Lakini unaona hiyo kislani? Unaona familia mzima kwa sababu ni unawajua. Amen. Na lazima tupate mtu ambao anasema anataka kutetea mtu.
Amen.
Na believe me or not, I said that to that sister many years ago.
Amen.
She never followed me. Nilimwambia kitambo sana. Sijui kama Pastor Shadrack alikuwa kwa hiyo mkutano. Kuna mkutano nilimuita. You was there? Yes. Yes, kuna wakati nilimuita. Nikamwambia unataka nifuatilie tukufungue. Amen.
Amen.
Lakini sometimes watu wanakosa kuelewa the urgency wa ile prophecy. Admin. Mungu anaweza kuwa anaongea kitu na ukose kuelewa the urgency. Mungu anataka saa hiyo ifuatiliwe saa hiyo. Amen. Saidia, saidia, msaidie.
Inua mikono yako, sema madhabahu ya kwetu nyumbani inakwisha nguvu leo.
Madhabahu ya kwetu nyumbani inakwisha nguvu leo.
Na nimesema lazima ukae tayari 2022. 2022 maisha ibadilike.
Amen.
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 Hata kama uko na miaka 50, 2022 gari utanunua.
Amen.
Nasema gari itanunuliwa. Lazima maisha itabadilika.
Hallelujah. Amen.
Ah.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema 2022 maisha ibadilike katika jina la Yesu.
2022 maisha ibadilike katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema 2022 maisha itabadilika.
2022 maisha itabadilika.
Hapo online sema 2022 maisha itabadilika.
2022 maisha itabadilika.
And let me tell you, tutalazimisha, kama ni kulazimisha, tutailazimisha ibadilike.
Amen.
Sielewi kama unanielewa.
Amen.
Nasema hata kama ni kulazimisha, kuna mahali huwa tunatumia nguvu.
Aha.
Are you ready? Wale walikuwa hapa jana nilisema lazima maisha ibadilike.
Yes. Amen.
Na tutapigana kwa anga mpaka ibadilike.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hii parking iko hapa yoyote ni ya magari. Unajua sasa kuna maombi nimeanza kuambia Mungu, namwambia Mungu unajua tuko na parking kubwa, tupatie magari.
Amen.
Hii ni parking iko hapa.
Hallelujah.
Na kila mtu ako na gari, si kumaanisha alitoka mbinguni, tunaweza tukanunua gari.
Amen.
Na mimi ni example ya watu ambao wananiona.
Aha.
Na huyo Mungu ninamtumikia ndio namuintroduce kwako.
Amen.
Ah. Inua mikono yako, sema Mungu nikumbuke.
Hallelujah. Mungu nikumbuke.
Glory to God.
Amen.
Kama unaamini kuolewa, lazima uolewe.
Amen.
Tutalazimisha ndoa ifunguke.
Hallelujah.
Cha kinguvu tutalazimisha. Amen.
Amen.
Yes. Hakuna kucheza hapa. Amen.
Amen.
Kama unataka kuadvance maisha, tutalazimisha ifunguke.
Hallelujah.
Kuna area nimekuja kuelewa ya kwamba haitaki kunegotiate. Unapiga, unaipiga, unaipiga, unaipiga mpaka inatoboka.
Amen.
Ah.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hata mimi maisha nina next, mimi nimechoka na maisha ya 2021. Na sitaki kitu yoyote ya 2021 tuingie 2022.
Amen. Me too.
Nataka fresh blessings. I say fresh blessings.
Amen. Hallelujah.
Glory to God. Na ndio maana tuko fasting Tuesday, Wednesday, Thursday.
Amen.
Tutaenda mpaka wiki ya tatu ya Disemba. Ile wiki itaisha na tarehe 17.
Amen.
Tunabadilisha 2022 kabisa.
Amen.
Hawa wanapigana mambo ya siasa. Sisi hatuko kwa siasa. Tuko kwa maisha yangu ibadilike.
Amen.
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 Aha, anasemaje? Tumalizie na huyu alafu tu. Kama uko hapa nyumbani please tafuta maji tufanye Holy Communion na Mungu akubariki. Yes. Ehe. Ehe. Mhm. Alikuwa anataka kumchomea kwa nyumba. Aha. Nani ako na hiyo ugonjwa? Mke ama mwanaume? Kijana sasa. Oh, okay. Mhm. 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 Yes. Mhm. Aha. Ehe. Mhm. Tutafanya hivi. Mpatie simu yangu anipigie namba yangu. Sio unajua namba yangu ya simu? Ehe. No, si hatutaki kwenda church. Mpatie namba yangu anipigie. Atapiga. Ukimpatia tu atapiga. Wewe mpatie namba yangu. Utamwambia hii namba ni ya apostle. Na ukimwambia hivi atapiga. Mke wake ni nani sasa mbele yangu? Mimi mafuta yote nitalazimisha apige simu. Tunaelewana? Kwa sababu gani nimekuambia hivyo? Hata tukaomba apone, kuna kitu lazima nimuelezee kwanza na ni lazima yeye asikie. Sawa sawa. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yes. Aha. Si mlikuja hapa juzi? Inua mikono yako. Aha. Okay. Ah, it's okay. Mama wa hiyo familia. Anataka kuchoma watoto wako? Ehe. Mhm. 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 Sasa huyo mama ni mama wa mzee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ameanza kuinterfere na husband ambao anakujanga, alikuwa ameanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakuombea kama kuna kitu na unisikizange vizuri. Sema ninakusikiza Apostle.
Nakusikiza Apostle.
Mimi naomba Mungu akupatie pesa.
Amen.
Hakuna kitu naombanga maombi, hakuna maombi iko na uzito kama hiyo kwangu. Amen.
Amen.
Because unaona sasa huyu wanachomoka, wakichomoka huyo mwingine ambao hatutaki kumsema anawavuta nyuma. Anakasirika, anataka kuchoma watoto kwa nyumba, anainterfere na kijana yake asikuje kwa church. Sasa unaanza kuona tunasumbuana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu nibariki na pesa.
Bwana Yesu nibariki na pesa.
Nijenge kwangu. Na nikae kwangu.
Nijenge kwangu. Nikae kwangu.
Baba, katika jina la Yesu, huyo mchawi nimemkamata. Wewe mchawi ambao uliamua kwa sababu unataka kuhangaisha hii familia, ujue ya kwamba hii madhabahu nimeileta hapo karibu na wewe na nimekukamata katika jina la Yesu. Give me fire!
Fire!
Give me fire here!
Fire!
Give me fire!
Fire!
Huyo mchawi chomeka.
Fire!
Chomeka.
Fire!
Chomeka.
Fire!
Chomeka, ungua.
Fire!
Ungua na moto.
Fire!
Ungua na moto.
Fire!
Ungua.
Fire!
Tunakuchoma.
Fire!
Choma moja ndio hiyo.
Fire!
Tunamumaliza.
Fire!
Achilia kijana haraka.
Fire!
Achilia mzee wake haraka.
Fire!
Achilia watoto haraka.
Fire!
Toa hiyo madhabahu.
Fire!
Toa.
Fire!
In the name of Tumefungua huyo kijana in Jesus mighty name.
Jesus.
Na kila uchawi ulikuwa umefanyia kwa hii nyumba tumeutoa. In Jesus name we pray.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tusaidie hapa, tusaidie hapa. Nataka uamini Mungu tunapopokea Holy Communion leo, mashida yote kwa nyumba yako inaenda.
Amen.
Sijasikia amina nzuri hapo.
Amen.
Tunapofunga mwaka, kwa sababu hii ndio Holy Communion ya mwisho. Tunapofunga mwaka na ibada hii ya Holy Communion, mashida yote ambayo yalikuwa na wewe kutoka 2021 inakuishia hapa siku ya leo.
Amen.
Hii ni damu ya agano iliyotolewa na Kristo mwenyewe.
Aha. Amen.
Ilitolewa kwa sababu ya wokovu wetu, kwa sababu ya ondoleo ya dhambi, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya miujiza.
Amen. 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 Amen.
Na tunapopokea damu ya Yesu na kushiriki na wale ambao wanatutazama, ninatangaza siku ya leo, magonjwa yote kwa mwili wako na kwa nyumba yako inatoka.
Aha. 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 Amen.
Laana zote zinatoka.
Amen.
Mahangaiko inatoka.
Amen.
Mashida ya hiyo miaka yote inakwisha.
Aha.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes Lord.
Nataka uamini Mungu kwamba tunapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, maisha inabadilika. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, Ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi Na makosa yangu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Na niko tayari.
Na niko tayari.
Na ninaamini kabisa.
Na ninaamini kabisa.
Ninapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo mwezi huu wa Disemba, maisha yangu yanakwenda kubadilika.
Ninapokula mwili na kunywa damu ya Kristo mwezi huu wa Disemba, Maisha yangu yanakwenda
System ya mwili inaponywa.
System ya mwili inaponywa.
System ya roho inaponywa.
System ya roho inaponywa.
Mahangaiko inakwisha katika jina la Yesu.
Mahangaiko Katika jina la Yesu.
Kila maroho, kila uchawi, chakula cha kindoto, kuhangaika, walionitumia siku ya leo, ninapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, hiyo uchawi inateketea.
Kila maroho, kila uchawi, chakula cha kuhangaika, walionitumia siku ya leo, ninapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, Hiyo uchawi inateketea.
Sema amen.
Amen.
Nataka uamini Mungu mara ya pili ya kwamba tunapokunywa damu ya Yesu tunaingia kwa covenant ya blessing.
Amen.
Sema blessing.
Blessing.
Not money but blessing. We need blessing.
Amen.
Roho ya baraka.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Ya kwamba tunapokunywa damu ya Kristo Yesu Kristo leo tunaingia kwa roho ya baraka.
Amen.
Na tunajitengenezea 2022.
Amen.
Kama huyo sisa vile amekuja hapa akiamini Mungu kwa 10,000.
Aha.
Akaambiwa Januari ikianza, unaanza na biashara yako.
Aha. Amen.
Maana maombi yako yamejibiwa.
Hallelujah.
Nataka tuamini Mungu leo.
Aha.
Ya kwamba tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, baraka zinaingia kwa anga yetu.
Aha. Aha. Amen.
Milango ya baraka inafunguka.
Amen.
Ya kwamba kung'ang'ana inakwisha.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Glory to God.
Amina.
And I'm telling you, because this one is prophecy I'm releasing.
Naona mtu, sijui uko online ama uko hapa, lakini naona mtu hapa, naona mtu kwa anga saa hii. The coming here utakuwa unaleta 100,000 kwa hii madhabahu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hata 200,000 utakuwa unaleta kwa hii madhabahu.
Amen.
Unawekelea hapa.
Aha.
Watu wanakuangalia, unawaambia mtumishi wa Mungu alituambia ile damu ya Yesu tulikunywa ilikuwa inaleta baraka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea hiyo roho katika jina la Yesu.
I receive.
Nasema tunapokula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, pokea roho ya baraka.
I receive.
2022 anga inabadilika.
Aha.
Ile anga utafuta 31st.
Aha.
Tukiingia tarehe 1 itakuwa ni anga ya baraka, anga ya upenyo, anga ya miujiza.
Aha. Amen. Amen. Aha.
Receive it.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo nataka tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, ujione kwa maagano ya Mungu ya baraka, ya kwamba kitu yeyote ukitaka kuomba Mungu atakuwa analeta mtu.
Amen.
Si uone hiyo muujiza peke yake, hata wewe useme nimezalika kwa hiyo.
Hallelujah.
Ukiomba kitu Mungu aseme ah, hiyo hakuna kujali, nimetuma mtu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes. God bless you. I bless you in the name of Jesus. I release anointing and the power of God upon your life. Mungu atakubariki in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako sema, ninapokula mwili wa Kristo
Ninapokula mwili wa Kristo na kukunywa damu ya Yesu, maisha inakwenda kubadilika.
na kukunywa damu ya Yesu Kristo, maisha inakwenda kubadilika. Nataka tuimbe hiyo wimbo There is power, lakini tuimbe na version ya Kikamba, sijui admin ataimbaje, lakini inamaanisha kuna nguvu nyingi ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu nyingi ndani ya Utaimba version ile unataka, lakini wimbo inaimba hivyo.
Ndani ya damu ya Yesu.
Kama kuna mtu ambaye si Mkamba tunaimba hivyo. Amen. Inua mikono yako tuimbe that song, alafu deacon na admin watatusaidia hapa dakika moja.
Amen.
Ukiletewe unashika yako, unaweka, tunangojeana sisi wote katika jina la Yesu.
Hallelujah.
I bless you in the name of Jesus. I bless your life in Jesus' name. Amen.
Ndani ya Yesu.
Tena vinya mwingi thakameni ya Yesu, tena vinya mwingi thakameni.
Ya Yesu.
Hapo nyumbani tafuta maji, tafuta maji ushike hapo online. Tunafanya Holy Communion na wewe. Thakameni
Kama ya Yesu. Tena
Kristo juu. Sema Bwana Yesu, ninaamini kabisa ya kwamba maisha yangu yanakwenda kubadilika, na mchana wa leo, ninaamini ya kwamba ninapokula mwili wa Kristo, maisha inakwenda kubadilika.
Bwana Yesu, ninaamini kabisa ya kwamba maisha yangu na mchana wa leo ninaamini ya kwamba ninapokula mwili, Maisha inakwenda.
Uponyaji wako uko juu ya maisha yangu, ulinzi wako uko juu ya maisha yangu.
Uponyaji wako, Ulinzi wako,
Na ninapomalizia mwaka wa 2021 na kuingia mwaka wa 2022, ninaamini kabisa maroho yaliyokuwa yananifuata mwaka wa 2021 hayatanipata tena.
ninapomalizia na kuingia mwaka wa ninaamini maroho yaliyokuwa mwaka wa 20 Hayatanipata.
Laana ambazo zimekuwa zikinifuata mwaka wa 2021 hazitaniona tena.
Laana zimekuwa mwaka wa 2021 Hazitaniona.
Ninapokula mwili wa Kristo, ninatangaza njaa ya kipesa imekwisha katika maisha yangu.
Ninapokula, ninatangaza njaa Imekwisha katika njaa ya kindoa
Njaa ya kindoa imekwisha katika maisha yangu.
Imekwisha katika njaa ya kibiashara Inakwisha katika
Njaa ya kibiashara inakwisha katika maisha yangu. Leo hii nashibishwa na mwili wa Kristo.
leo hii Na mwili wa Kristo.
Kama kuna ugonjwa ndani ya mwili wangu, hiyo ugonjwa inatoka.
Kama kuna ndani ya mwili, Hiyo ugonjwa, kama kuna ndani ya mwili, hiyo madhabahu Inavunjika.
Kama kuna madhabahu ndani ya mwili wangu, hiyo madhabahu inavunjika vunjika. Kama kuna laana katika mwili wangu, hiyo laana inavunjika vunjika.
Kama kuna katika mwili hiyo laana Inavunjika.
Kama kuna sura ya mashetani wameiweka katika maisha yangu, hiyo sura ya mashetani ninaitoa siku ya leo.
Kama kuna sura wameileta, hiyo sura ya Ninaitoa.
Ninapokula mwili wa Kristo, ninafanana na Kristo.
Ninapokula Ninafanana.
Asante Yesu Kristo, maisha inabadilika In Jesus name.
Asante Yesu. Maisha inabadilika. In Jesus name.
Kanisa, tupokee mwili wa Kristo pamoja kwa shukrani. Inua kikombe hicho kiko na damu ya Yesu. Hata hapo nyumbani online, shika hiyo kikombe ama chupa ya maji ulio nayo. Sema Bwana Yesu, hii ndiyo damu ambayo ulitoa kwa sababu ya kanisa,
Bwana Yesu, hii ndiyo damu ambayo ulitoa kwa sababu ya
kwa ondoleo ya dhambi, kwa utakaso, kwa uponyaji, kwa ukombozi, kwa miujiza, kwa ulinzi.
waondolewe dhambi, kwa utakaso, kwa uponyaji, kwa ukombozi, kwa miujiza, Kwa ulinzi.
Ninaamini siku ya leo, ninapopokea damu ya Yesu, maisha yangu yanatakasika, baraka zangu zinaingia,
Ninaamini siku ya leo, ninapopokea damu ya Yesu, maisha yangu yanatakasika, baraka zangu zinaingia,
uhai wa Kristo unaingia katika maisha yangu, laana zinafutika, matatizo yanaondoka, kisirani inaondoka kwa nyumba yangu, watoto wangu wanakombolewa, nyumba yangu inaponywa, baraka zinaregeshwa.
uhai wa Kristo unaingia katika laana zina, matatizo yanaondoka, kisirani inaondoka, watoto wangu wanakombolewa, nyumba yangu inaponywa, Baraka zinarejeshwa.
Ninaamini siku ya leo, ninapokunywa damu yako Yesu na kujiandaa kuingia 2022, ninaingia 2022 na baraka.
Ninaamini siku ninapokunywa damu yako na kujiandaa kuingia, Ninaingia 2022 na baraka.
Wachawi ambao huwa wanalaani watu wanapoingia mwaka mwingine, ninapokunywa damu ya Yesu leo, hawataniona katika jina la Yesu.
Wachawi huwa wanalaani wanapoingia, ninapokunywa damu ya Yesu hawataniona Katika jina la Yesu.
Asante Yesu Kristo kwa damu yako, ninaipokea kwa shukurani.
Asante Yesu Kristo kwa damu yako. Ninaipokea kwa shukrani.
Tupokee damu ya Yesu pamoja kwa shukurani. Inua tu mikono yako hapo. Neema ndiyo hiyo, neema ndiyo hiyo, neema ndiyo hiyo, neema ndiyo hiyo. Nakuambia neema, nakuambia neema, nakuambia neema, nakuambia neema, nakuambia neema, nakuambia neema. Haya ya watu wanatembelewa. Upako wa moto, upako wa moto, upako wa moto, upako. Chukua baraka, chukua nguvu mpya, chukua miujiza. Kuna baraka zinawekwa ndani yako saa hii. Chukua baraka, chukua, chukua, chukua anga mpya. 2022 ndio nakuingiza saa hii, na kuingizia baraka za 2022. Chukua ndio hizo, chukua ndio hizo, chukua, chukua, chukua. Kuna watu saba wanatembelewa na wingu ya 2022.
Wingu ya baraka ya 2022 nitahesabu moja, ikifika mara ya 7 kuna watu wataluka, wataingia kwa 2022. Rehema na neema ya baraka itaingia ndani yao. Moja, chukua ndio hiyo. 2, chukua ndio hiyo. 3, chukua ndio hiyo. 4, chukua ndio hiyo. 5, chukua ndio hiyo. 6, 7, receive, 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 receive the anointing, receive the power. In the name of Jesus. Bwana akufute machozi 2022. Bwana akufute machozi. Sema Bwana Yesu, tunapoenda kumtolea Bwana sadaka na kunguza madhabahu, tunapokea kila baraka imeachiliwa leo katika jina la Yesu.
Yesu, tunapoenda kumtolea Bwana na kunguza madhabahu, tunapokea kila baraka imeachiliwa katika jina la Yesu.
Nataka leo watu watoe sadaka na fujo sana. Amen.
Amen.
Na fujo sana. Ikiwezekana toa above 1000 ama 2000 ama 10,000. Hata wewe unanipata hapo online. Nataka utolee Mungu sadaka ambayo hujawahi toa. Umeona nikisimama tu hivi naambia mtu 10,000 nakupatia. Hizo ni sadaka tunatoa. Amen.
Amen.
Nataka uambie Mungu leo. Yaani toa sadaka imepita kiwango yako. Sitaki kukuwekea kiwango, lakini toa sadaka ambayo unasema hiyo sadaka imepita kiwango yangu, maana nataka baraka imepita kiwango yangu. Na sitaki process mrefu, nataka nirukishwe niingize katika system ya baraka katika jina la Yesu. Kwa hivyo wale wako online, namba yetu ni 0723 365 099. Na waona mko wengi hapo. Tolea Mungu sadaka ya kipekee siku ya leo. Umwambie Mungu najiconnect na hii baraka, najiconnect na hii mafuta. Kwa sababu gani tunatoa hizi sadaka? Kwanza, jambo la muhimu sana, tunatoa kwa sababu ya 2022. Mwaka wa mwezi wa December ni foundation, tunaweka misingi. Kwa hivyo tolea Mungu sadaka hujawahi toa katika jina la Yesu. Kesho I promise you, I will be talking to you. You guys online, I will be praying for you. Takuwa nikiombea moja hapa na kuja hapo, naombea hapa, na ninaamini kabisa I will be able to pray and prophesy to all of you wale mtakuwa online kesho. Kwa hivyo ibada zetu kesho zinaanza saa 2 asubuhi all the way kuendelea. Mungu atakubariki sana. Amen.
Amen.
Lakini next week usisahau ya kwamba kutoka tarehe 10 itakuwa Friday 11 and 12 ni ibada za kudeal na village powers. Tunakuja na mchanga, tunakuja hapa. Kama utakuwa hapo na huwezi kufika hapa kwa sababu watu wengi wananipata wakiwa sehemu mbalimbali, utatafuta mchanga na ukae nayo hapo. Nitakuelekeza vile utafanya. Amen. Lakini kwa sasa nakunenea baraka na neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Huyu Mungu ninamtumikia akupatie baraka, akupatie neema, akupatie ushindi.
Amen. Amen.
Kuna mtu unanitazama na uko na kesi, unaenda kushinda hiyo kesi katika jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna mtu unanitazama kazi hauna, ukitoka tu hapa milango ya kazi itafunguka.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sioni ukiandika amina nyingi hapo. Kuna mtu uko hapa, kuna kitu unaamini kabisa Mungu akutendee.
Amen.
Umeshindia kuamini kutoka mwaka huu ulipoanza na haijatendeka. Kaa tayari. Mungu ananiambia ikifika mwezi wa Februari itakuwa imetendeka katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mikono yako ibarikiwe.
Amen.
Mikono yako ibarikiwe.
Amen.
Akili zako zibarikiwe. Macho yako yaone miujiza ya Bwana katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kesho utatoa testimony hapa.
Aha.
Utatuma message ya vile Mungu amekutendea.
Amen.
Receive it in the name of I bless you.
I receive Jesus.
Bye bye for now. Appreciate them tunapotoka online.